Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast ya Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo.
Kitabu cha Yeremia sura ya 30 mstari wa 17. Hili ndilo andiko ambalo linasimama pamoja na sisi kwenye mwezi wetu mzima. 1, 2, 3, soma ubaoni, anasemaje? Maana nitakurudishia afya nami majeraha yako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni mji ambao hakuna mtu akae. Mstari wa 18, Bwana asema hivi, tazama nitazirudisha tena hema za Yakobo zilizohamishwa na kuyahurumia makao yake, na huo mji utajengwa juu ya magofu yake wenyewe, nalo jumba litakaliwa kama ilivyokuwa desturi yake. Mstari wa 19 tusome kwa sauti 1, 2, 3. Tena kwao itasikiwa shukrani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha wala hawatakuwa wachache, tena nitawakuza wala hawatakuwa wanyonge, katika jina la Yesu. Ninakufundisha part 2, sehemu ya pili ya uponyaji wa kimungu, lakini leo nakufundisha kitu kinasema, kwa nini ni lazima upone? Kwa nini ni lazima upone? Katika jina la Yesu. Unaweza ukakaa kwenye nafasi yako. Voice of Destiny, God bless you. Nimeanza kufundisha juu ya uponyaji Ijumaa iliyopita, na Roho Mtakatifu akatuweka kwenye mambo kadhaa ambayo yametusababisha tukafika hapa tulipofikia. Na eneo ambalo nilianza kulitambulisha, nikaanza kuongea juu ya uponyaji, ya kwamba moja kati ya kitu ambacho kinaleta matokeo kwenye ufalme wa Mungu ni ufahamu. Ni vizuri ukaelewa kiwango chako cha ufahamu juu ya Mungu ndicho kinaamua kiwango chako cha matokeo ya maisha utakayoyapata. Na ndio maana utaona kuna mahali Biblia inaenda inaandika, anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Alafu asemi tu hivyo, anasema kwa sababu wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa wewe usiwe kuhani kwangu. Kwa tunaona kumbe kukosa ufahamu hakusababishwi tu kwamba watu waangamizwe kwa sababu ya kukosa ufahamu, lakini kwa kadiri ya neno la Bwana linavyoenda mbali na kusema, Mungu anasema yoyote aliyeyakataa maarifa, Mungu naye amemkataa yeye. Sasa utaona nikakuonyesha kwenye eneo ambalo la muhimu sana katika ufahamu, wakati Yesu ameuliza wanafunzi wake, watu wanasema ya kwamba mimi ni nani? Na wakataja, wewe, wengine wakasema wewe ni Yeremia, wewe ni Yeremia, wewe ni mwingine wakasema ni Yohana ama mmoja wa wale manabii. Akauliza, na ninyi mnasema mimi ni nani? Petro akamjibu akamwambia, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu ukienda mistari ya mbele anasema, nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Alafu utaona pale anamwambia Petro, kwa sababu ya ufahamu ule, kwa sababu ya ule ufahamu ya Petro kujua ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa sababu ya ile revelation, kwa sababu ya ile knowledge, anasema nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa Mungu. Na utaona anasema mstari wa Mathayo sura 16 mstari wa 19, Yesu anaenda anaandika, anasema nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Sasa ukisoma hiyo tafsiri ya Kiswahili inataja neno moja, funguo. Inataja neno funguo. Kwa ukisoma haraka hapo unaweza usielewe anachokitaja, lakini hamaanishi funguo moja. Ukisoma kwenye tafsiri ya Kiingereza, hebu niwekee NIV, kuna kitu utakiona anachokiandika kwenye hilo hilo andiko. Anaposema nami nitakupa wewe funguo, anaenda anaandika mbali, anasema and I will give you keys. Maana yake sio ufunguo mmoja. Nani ananielewa aseme amen? Maana yake anachokisema nitakupa funguo hamaanishi ufunguo mmoja. Maana yake nitakupa funguo nyingi za ufalme wa mbinguni. Alafu lolote utakalolifunga duniani mbinguni litafungwa, na lolote utakalolifungua duniani mbinguni litafunguliwa. Lakini eneo la Kwanza la muhimu kabla ya kufunga na kufungua ni ufahamu juu ya Kristo ni nani, anaweza kufanya kitu gani. Kwa hiyo hata kwenye eneo hili la uponyaji wa kimungu, kitu kinachofunga ama kufungua uponyaji na urejesho wa kimungu kwenye maisha ya mtu ni ufahamu. Ufahamu juu ya Mungu anataka kufanya kitu gani juu ya afya yako. Mungu anasema nini juu ya uponyaji? Mungu anasema nini juu ya urejesho? Sasa ni vizuri ukaelewa. Anapoongea kwa habari ya funguo, kuna mambo kadhaa ambayo unayaona hapa. Maana yake ikiwa ni funguo, maana yake ufalme una milango mbalimbali. Na hii milango, na ndio maana inafunguka kulingana na ufahamu mtu alionao. Na ndio maana kuna mtu yeye kwenye maisha yake swala la ugavi wa kimungu ama divine provision sio shida kwake. Kwa sababu gani? Anayo funguo, kuna imani anayo kwenye hilo eneo, kuna neno analo kwenye hilo eneo. Kwa hiyo kuna watu wao swala la fedha, ugavi wa kimungu, yani kutembea kwenye divine provision kwao sio muujiza, yani ni kitu ambacho kimeshakuwa sehemu ya maisha yao. Kuna wale watu, kuna kitu kinaitwa divine favor, yani kibali cha kiungu. Hujawahi kukutana na wale watu ambao yeye akiingia mahali ni mgeni ni mwenyeji anapendwa? Mungu akakupe hiyo neema katika jina la Yesu. Ni raha kuwa hivyo, asikwambie mtu. Mungu akakupe hiyo neema. Kwa sababu gani? Tayari yeye anayo funguo, anaufahamu nifanye nini. Na ndio maana unaona Mungu anaongea na Kain. Baada ya Kain na Habili kutoa sadaka, ya mmoja inakubaliwa, ya mwingine inakataliwa, alafu mwingine anaona wivu. Mungu anamwambia Kaini, je, ukitenda vyema hautapata kibali? Kwa hiyo ufunguo wa kibali ni kutenda vyema. Watu wanaonielewa wangesema amen. Kwa hiyo hata unapoona kuna mtu anakubalika, yani achana na kibali chake, angalia anafanya nini ambacho haufanyi, ili na wewe ufanye na wewe upate hiyo nafasi ya kibali. Kwa hiyo unakuja kugundua kuna maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kama jinsi ambavyo ilivyo kwa kibali, kama jinsi ambavyo ilivyo kwa wokovu, kama ilivyo jinsi ambavyo kwenye maeneo mbalimbali, ndivyo ambavyo kuna watu tunatembea kwenye afya ya kimungu kwa sababu ya funguo tuliyoijua juu ya afya katika jina la Yesu. Sasa jambo ambalo nilisema niende kwa haraka, shetani ni kama huwa anatulazimisha ama ameweka utaratibu fulani, ni kama tumefika mahali tunadhani kuumwa ama kuwa na magonjwa ni sehemu ya lazima ya maisha yetu. Wangapi wamewahi kuwaza kitu cha namna hiyo? Mimi nimewahi kuwaza, wewe hujawahi, ni malaika. So naelewa. Ila wanadamu wote wamewahi kuwaza. Yaani umewahi kugundua ni kama inafika wakati unadhani kuumwa ni kitu cha kawaida katika jina la Yesu Kristo. Sasa kuna kitu ambacho natamani ukielewe ya kwamba Mungu ukimsoma kwenye neno lake, moja kati ya mpango alionao kwenye maisha yake ni kukusababisha wewe usiumwe kabisa kwenye maisha yako. Yaani ni kuwa na afya. Anasema mpenzi, ninaomba uwe na afya njema. Anasema na ufanikiwe kama jinsi vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo kama jinsi vile Mungu ambavyo anafurahi matokeo yako ya kiroho, Mungu anafurahi maisha yako ya kiroho, ndivyo Mungu ambavyo anafurahi hata afya yako ya kimwili, afya yako ya kiakili, afya yako ya kibiashara, afya yako ya kifamilia, afya yako ya kindoa, afya yako ya kimahusiano katika jina la Yesu. Na mimi ninatabiri kama mzee Yohana, mpenzi, ninaomba ufanikiwe na uwe na afya njema kama jinsi vile roho yako ifanikiwavyo, ndivyo ambavyo familia yako ifanikiwe, ndivyo ambavyo biashara yako ifanikiwe, ndivyo ambavyo mwili wako uwe na afya, ndivyo ambavyo Mungu akuinue kazini kwako, ndivyo ambavyo watoto wako wawe na afya, ndivyo ambavyo mahusiano yako yawe na afya. Wanaonielewa wapige kelele haleluya. Kwa hiyo unaona ni mpango wa Mungu tufanikiwe. Kwa shetani kuna namna huwa anatuonyesha ya kwamba ni lazima uumwe, sio lazima uumwe. Mpaka inafika wakati kuna watu ukikaa muda mrefu hujaumwa unashangaa. Ukikaa muda mrefu hujapata misukosuko unashangaa, mwezi umepita. Ndio inavyotakiwa kuwa. Nimwambie jirani yako hivyo ndivyo inavyotakiwa kuwa. Come on. Nani hahubiri? Nisaidie kuhubiri, sema hivyo ndivyo inavyotakiwa kuwa katika jina Yes, unatakiwa uwe na afya, unatakiwa uwe na amani, unatakiwa uwe na utulivu. Hivyo ndivyo inavyotakiwa kuwa.
Sasa utajiuliza, mchungaji, tunaishi kwenye dunia yenye mambo mengi, uelewi. Wewe ndio uelewi. Ina mambo mengi kweli, ina mambo mengi kweli, lakini sisi mambo mengi hayatuhusu. Yatakuja ndio, lakini yakija kama hatuna cha kufanya nayo, yatakuja, yatapita katika jina la Yesu. Kama namsikiliza siku moja Bishop Oyedepo anasema kuna mtu akamuuliza akamwambia, Bishop, hivi wewe una matatizo kweli? Akasema sijui, pengine yaliwahi kuja na sikujua. What a statement of faith. Unaiona hiyo kauli, anasema sijui. Yaani hadinai kwamba matatizo haya, matatizo huwa yapo, lakini mimi sijui, pengine yalikuja mpaka yakaondoka. Kwani wewe, hakuna mtu ambaye amewahi kuja na hauna issue naye. Anakwambia bwana nilikuja, unamwambia sikukuona. Kwa nini hukumuona? Hauna habari naye. Kwa hiyo kuna uwezekano ugonjwa ukaja. Lakini kama hauna habari nao, kama hauna habari nao, utaondoka na haujui kama uliwahi kuja katika jina la Yesu. Inawezekana kujaribiwa kukaja, lakini kama hakuna habari, inawezekana kusemwa vibaya kukaja, inawezekana majaribu yakaja, inawezekana kupungukiwa kukaja, lakini kama hauna habari nako, kutakuja, kutapita, kutakuacha salama. Anasema ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatazameni yale yaliyo juu, kule aliko Kristo. Maana yake kumbe tunachoangalia, hatuangalii shida tunayopitia, tunaangalia neno la Bwana juu ya shida tunazopitia. Anasema akusamee dhambi zako zote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi. Anasema akushibisha uzee wako na ujana wako unarejeshwa kama tai. Ninatangaza kwa jina la Yesu, ninatabiri juu yako kwa neno la Bwana ya kwamba yatakuja, yatakuacha una furaha zaidi ya ulivyokuja kwa jina la Yesu, maana hauna habari nayo. Uliwahi kupata matatizo, pengine yalikuja na sikuyaona. Anasema hatimaye ndugu zangu, ikiwemo kweli yoyote, ikiwemo sifa njema yoyote, yakiwemo mambo ya kupendeza. Kwa nini anasema ikiwemo? Maana yake kumbe mabaya yanaweza yakawemo, lakini hata kama kuna mabaya yapo 10, likiwepo jema moja, yatafakarini haya. Shida kinachokuweka kwenye hali ulionayo, unatafakari ubaya. Nani ananielewa? Yaani mtu amekufanyia mema 100, akipita akikukanyaga, unasema ile ni roho mbaya. Ah, wewe ndio una roho mbaya. Kwa nini usitafakari mema 100, 99 yaliyobaki aliyoyafanya, ukaona tu alikuja kanikanyaga anipendi? Hapana, lazima tufike wakati akili zetu zifunguliwe ili tupokee uponyaji wa kimungu. Kama unakubali sema amen. Kwa hiyo tukasema kwa nini kuna kitu ambacho natamani ukione. Tukasema mambo mawili kufahamu kuhusu uponyaji. Kwanza, Mungu Yesu Kristo wanafanya vitu hivi kwenye maisha yetu, wamebobea kwenye mambo mawili. Jambo la kwanza ni kukwambia Mungu amebobea kusamehe. Yaani Mungu ni mtaalamu wa mambo haya ya msamaha. Kuna mtu ananielewa angesema amen. Aliyesamehewa anayejikumbuka vimeo vyake angesema amen. Yaani Mungu ni mtaalamu wa haya mambo ya msamaha. Na ndio maana kule tuko tunaimba kama Bwana ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Ule wimbo mkali sana. Nani angesimama? Nani angesimama? Ule wimbo mkali sana. Kwa sababu kweli ukiangalia vimeo vya maisha yako, yani jinsi ambavyo Mungu amepita na wewe, kuna mambo sijui kama nahubiria wanadamu hapa, kuna mambo yamewahi kukutokea kwenye maisha yako, hutamani hata jirani yako ajue kama uliwahi kupita pale. Lakini guess what, toka siku linatokea Mungu alikuwa analiangalia hivi, analiona. Alafu ulipoenda ukakiri ukasema, Baba nimekuja, naomba nisamee, nitakase. Anasamee, anasahau hapo hapo, anasahau hapo hapo. Na ndio sababu wanawaambia watu, shetani, moja kati ya sifa ya shetani anaitwa mshitaki. Anasema mshitaki wetu Ibilisi. Maana yake nini? Shetani kazi yake huwa ni kwenda kumwambia Mungu, na haendi tu kumwambia Mungu, huwa anaanza kukukumbusha wewe. Shetani akisha kuona umekaa kwenye njia fulani, kama unaanza kupaa, anaanza kukumbusha mambo ya mwaka juzi.
Na ndio maana umewahi kuona mtu anaongoza ibada hivi, katikati ya ibada analia machozi, tunaabudu tu vizuri, alafu ghafla anasema Mungu, mimi sio kitu chochote, mimi sio lolote. Ukiona mtu ameanza pigo za si mimi sio chochote, mimi sio lolote, ujue tayari kuna faili lake limesharudishwa. Mlikuwa mnaabudu tu vizuri, asante Yesu, unastahili, wewe ni mzuri, alafu shetani anapitisha faili, mtu anaanza baba. Umewahi kuona katikati ya ibada mtu alikuwa anaimbisha tu vizuri, alafu anasikitika. Alafu anaanza baba, mimi ni mdudu tu mbele zako. Bwana nikwambie, huo ni uongo wa shetani. Kimsingi, kwa kanuni ya neno la Bwana, Mungu anasema hivi, mimi nikishasamehe ninafanyaje? Ninasahau. Kwa hiyo wewe unapoenda kumkumbusha baba, mimi tazama, mimi si kitu anasema sio kitu chochote. Kivipi? Anakuuliza Jose, kivipi? Yaani hapo kivipi wewe sio chochote? Ndio unaanza kumkumbusha mafaili yako ya nyuma miaka mitatu, yeye alishayasahau katika jina la Yesu. Kwa hiyo shetani akikukumbusha juu ya mambo ya nyuma, mkumbushe juu ya msalaba wa Yesu ulichofanya. Hii ni namna ya uponyaji, mtu wa Mungu, itakayoachilia uponyaji kwenye moyo wako. Kwa hiyo Mungu amebobea eneo la kwanza kwenye kusamehe, lakini eneo la pili amebobea kwenye kuponya. Yaani moja kati ya mambo Mungu anafanya, Mungu ni Mungu mponyaji. Utaona anaenda kitabu cha Zaburi sura ya 103 mstari wa 2 na 3, anasema e nafsi yangu umuhimidi Bwana wala usisahau fadhili zake zote. Alafu anasema fadhili za Bwana ni kitu gani? Moja, akusamehe maovu yako yote. Mbili, akuponya magonjwa yako yote. Kwa hiyo unaona kwenye hili andiko hakuna ugonjwa usiopona kwa jina la Yesu, maana Mungu amebobea katika kusamehe, Mungu amebobea katika kuponya. Mstari unaofuata anaendelea, hajaishia hapo, anasema aukomboa uhai wako kutoka kwenye kaburi, autia taji ya fadhili na rehema. La tatu. La nne anasema kitu gani? Anaushibisha mema uzee wako na ujana wako unarejeshwa kama hivi. Haya maandiko huwa mnayaona, lakini haya maandiko huwa mnayaona, lakini anasema kitu gani? Anasema mstari wa 4, Bwana ndiye anayefanya mambo ya haki na hukumu kwa wanaoonewa. Mstari huu anasema alimjulisha Musa njia zake na wana wa Israeli matendo yake. Kwa hiyo unaona anazidi kwenda mbali kuonyesha jinsi ambavyo Mungu anafanya, lakini niko interested na hiyo mistari miwili pale juu. Mstari wa 3 anaposema akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Eneo jingine ninalotamani ufahamu kuhusu uponyaji, Mungu tu sio kwamba ni mbobevu kwenye uponyaji. Mungu sio tu kwamba anataka kukuponya, lakini Mungu jina lake ni mponyaji. Jina lake Mungu ni mponyaji. Na nimesha kufundisha kuhusu jina, nikwambia jina huwa ni unabii uliomtangulia mtu, naye ataitwa mshauri wa ajabu. Sio ataitwa Yesu, naye ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Lakini Mungu pia amejitambulisha kwetu kama Jehova Rafa, ama Mungu mponyaji. Ukienda kitabu cha Kutoka sura 15 mstari wa 26 kwa haraka utaona anasema, akamwambia ya kwamba utazisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafuata kuyafanya niliyokuelekeza mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Anasema mimi sitatia maradhi yoyote niliyowatia wa Misri juu yako, kwa kuwa mimi ni Bwana, mimi ndiye nikuponyaye. Na ile Bwana inakuwa Bwana herufi kubwa pale. Anasema kwa kuwa mimi ni Bwana, mimi nikuponyaye. Katika jina la Yesu ninakutamkia kila aina, kila eneo la uponyaji kwenye maisha yako, utapokea neema ya uponyaji katika jina la Yesu. Haraka niende nakupa tu recap kwa haraka haraka. Tukasema sasa, ukirudi kwenye Agano Jipya katika vitabu vinne vya Injili, kitabu cha Mathayo, kitabu cha Marko, kitabu cha Luka, kitabu cha Yohana, inarekodiwa miujiza 35 Yesu ambao ameifanya. Na hii miujiza tumeiclassify katika makundi makubwa matano. Tunasema kundi la kwanza, Yesu alichokifanya, alitoa pepo, si ndivyo? Alitoa pepo. Kuna maandiko kadhaa yanayotuonyesha Yesu akifanya hivyo, akitoa pepo. Lakini jambo la pili tunasema Yesu alifanya kitu gani? Alitawala asili, ama aliutawala uumbaji.
Na tunaposema katika hiyo miujiza 35 tunaiclassify kwenye maeneo makubwa matano. Nilikufundisha nikakwambia eneo la kwanza la miujiza, Yesu alitoa pepo watu waliokuwa na pepo. Alikutana na yule mtu kwenye nchi ya Wagerasi akatoa mapepo ya kutosha, mapepo zaidi ya 6,000 ndani ya mtu mmoja. Yesu akayatoa yakaingia kwenye nguruwe. Lakini tukasema kitu cha pili, Yesu aliutawala uumbaji. Na tunaposema kuutawala uumbaji, moja kama kati ya muujiza ni pale mtu ambapo anafika anaanza kuoperate kinyume na mazingira. Kama jinsi ambavyo iliwahi kuwa Yesu aliamua kutembea juu ya maji. Maana yake ameamua kutawala nature. Yani nature inachosema hakuna kitu kizito, watu wa physics wako hapa, kinachoweza kuelea juu ya maji. Ila Yesu ni mzito na akaelea juu ya maji, akiwa anaonyesha ya kwamba mimi nina uwezo wa kuutawala uumbaji. Kuutawala uumbaji, anaenda mbali zaidi. Siku bahari inapiga dhoruba, Biblia inasema Yesu akainuka akaukemea upepo, akasema bahari nyamaza, na huo upepo koma. Hivyo vitu vyote vikakoma. Alafu Biblia inasema wakaingiwa na hofu kuu, wakaogopa, wakasema je, ni nani mtu huyu hata upepo wa bahari unamtii? Maana yake Yesu alifika mahali hali za kimazingira, hali za kiuumbaji hazimtishi, maana yeye yuko juu ya uumbaji. And guess what? Anasema yeye aniaminie mimi na kazi nizifanyazo naam atafanya kubwa kuliko hizo. Maana yake kumbe mimi Pastor Fred nina uwezo, na mimi kama Bwana wangu Yesu alivyotawala uumbaji, na mimi nina uwezo wa kuutawala uumbaji, nina uwezo wa kuitawala nature, nina uwezo wa kutawala asili. Hali ya hewa inapokataa, ninaweza nikaiambia hali ya hewa katika jina la Yesu, utafanya kile ambacho ninachotaka kwa ajili yangu. Nikatoa ushuhuda namna ambavyo nilisimamisha mvua kwenye mlima wa maombi Arusha. Nikatoa ushuhuda hapa Ijumaa, nikawa nawaambia watu namna ambavyo kulikuwa kuna conference, international conference ya maombi, wamekuja watu wengi, wamehubiri wazungu, mvua inyeshe. Ilipofika zamu yangu mimi ndio mvua inanyesha, alafu natakiwa nihubiri Kiingereza. Mtu wa Mungu, unahubiri Kiingereza na mvua inanyesha. Yaani nani ananielewa aseme amen. Yaani imagine unahubiri Kiingereza na katika Kiingereza mvua inanyesha, alafu kuna tent. Unasikia sauti ya mvua kama ilivyo. Kuna wakati unaweza ukajikuta umechanganyikiwa na wewe unasema wa, kumbe nikasema hapana, siwezi nikahubiri. Kwa nini wakati wanahubiri mimi? Mimi ndio mwenye, kwanza mimi ndio mwenyeji. Yaani mimi ndio mwenyeji. Mimi ndio mwenyeji. Hii ni nchi yangu. Nikasimama kwenye madhabahu nikasema katika jina la Yesu, Baba tunakushukuru, mvua ni njema, lakini sasa hivi sihitaji. Kwa jina la Yesu inyamaze. We wakaniangalia, hayo macho ulioniangalia wewe ndio macho waliniangalia wao. Hivyo hivyo ulivyoniangalia ndio macho walioniangalia wao. Na sasa nikaja kugundua hii ngoma ni kama Paulo na Sila walipokuwa gerezani. Ili muujiza utokee lazima waimbe wote, waombe wote. Maana kuna mtu anaweza yaani unajua kazi ya kufanya vitu pamoja ni lazima imani zenu wote wawili ziwe zimekubaliana. Hiyo ni shida. Na ndio maana Biblia inasema watu wawili hawawezi kwenda pamoja isipokuwa wamefanyaje? Kwa nikagundua mimi ninayo imani ya kusimamisha mvua, ila wale hawana imani ya mvua kusimama. Nikaona yani wakati naendelea kuhubiri haijasimama, watu wananong'ona shoka shoka shoka. Yaani maana yake ninaweza tu nikawaza, walikuwa wanasema mchungaji si angehubiri tu hizi mambo za mbwembwe aachane nazo. Mimi sikuwa nafanya mbwembwe, nilimaanisha. Roho Mtakatifu akaniambia wakemee alafu isimamishe. Nikamwambia kila mmoja nyamaza, niangalie mimi. Najua mnaisubiria hii mvua iishe, na sasa nimeisimamisha. Nikatamka nikasema mvua simama katika jina la Yesu. Niliposema hivyo mvua ilikuwa kama ile katika jina la Yesu tumefanya mabiti wa, ikasimama ikazimika wa. Ilipozimika nikaona sasa ndio watu wamekaa vizuri, wananisikiliza sasa. Nikasema Yesu ndio hapa hapa. Nilikuwa mtu wa Mungu, nilihubiri, niliponya. Kwa mtu anasema mchungaji, lakini hapana, hukuponya wewe. Yesu alisema kaponyeni wagonjwa. Au hamkusikia? Takaseni wenye ukoma, fufueni. Hakusema twende tukafufue. Alafu anamaliza, mmepewa yote bure, toeni bure. Neema, nguvu ya Mungu ilikuwa lakini ni kwa sababu ya muujiza wa kutawala uumbaji.
Katika jina la Yesu, pokea neema ya kuitawala asili. Asili isikutawale wewe. Pokea neema ya kutawala asili. Hali ya hewa isiamue maisha yako, maisha yako yaamue hali ya hewa katika jina la. Nimesema hali ya mazingira isiamue maisha. Hali ya mkoa wa Dodoma inavyotajwa isiamue maisha yako, maisha yako yakaamue Dodoma itakuwaje katika. Pokea neema ya kutawala mji huu. Nasema pokea neema ya kutawala mji huu. Pokea neema ya kutawala kwenye nchi ambayo Bwana amekupa wewe katika Tanzania. Haitaamua hali yangu, mimi nitaamua hali ya nchi yangu kwa jina la mamlaka la Yesu, maana ninatawala uumbaji. Mtu ananielewa apige kelele haleluya. Kwa unaona, muujiza wa kwanza tukasema alitoa pepo. Muujiza wa pili alifanyaje? Alitawala uumbaji. Muujiza wa tatu alifanyaje? Alifanya kitu kinaitwa ugavi wa kimungu, divine provision. Tunaona Yesu aliwahi kuwalisha watu 5,000 kwa samaki wawili na mikate mitano. Alafu tunaona, nikakufundisha Ijumaa, ya kwamba Yesu aliwahi kuwalisha tena watu 4,000 kwa mikate na vijisamaki. Okay, hiyo kwa sababu hujawahi kuiomba. Vijisamaki saba, maana yake nini? Ni uduvi. Soma, ukiona hiyo nenda kasome kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 32. Utaiona hiyo kitu. Mathayo niwekee sura ya 15 mstari wa 32 mpaka 39. Utaona hapo anatuelezea huo muujiza jinsi ambavyo umetokea. Kwa hiyo tunaona anasema Yesu akawaita wanafunzi wake akasema, ninawahurumia makutano, kwa maana yapata siku tatu wamekaa pamoja nami wala hawana kitu cha kula. Tena sitaki kuwaaga wakiwa na njaa, wasije wakazimia njiani. Kwa hiyo tukaja tukajifunza hapa, kuna kodi Roho Mtakatifu anifungua. Namna ya kupokea ugavi wa kimungu ni kukaa sana na Mungu. Kwa sababu kilichofanya Yesu akafanya huu muujiza ni kwa sababu wamekaa siku tatu na yeye mpaka njaa ikawakuta. Akasema kwa sababu mmenifuata mimi, mmekaa na mimi na njaa imewakuta, mnanisubiri, hamtaondoka bila chakula. Ninatabiri juu ya maisha yako wewe uliyeacha vyote ukamfuata Yesu na kukaa na Yesu, hautaondoka. Anasema yeye aliyeacha nyumba, yeye aliyeacha mashamba, yeye aliyeacha baba mama, yeye aliyeacha ndugu wa kike, aliyeacha ndugu wa kiume kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, atapokea mara mia mashamba, atapokea mara mia ndugu wa kiume, atapokea mara mia ndugu wa kike, atapokea kila alichokiacha. Ninakutabiria, pokea kila ulichokiacha kwa ajili ya Bwana, pokea. Akasema nirudishe kule, nirudishe kule, asante, nirudishe kule ambako nasema kwenye samaki, kwenye kitabu cha sura ya 15 pale kuna kitu ambacho anakiandika, anaongea, anasema wamekaa wala hawana kitu, wasije wakazimia njaa. Kwa hiyo Yesu kumbe anajali sio tu mambo ya kiroho, anajali hata hali yako ya tumbo. Mmoja wa mababa wa taifa wa China niliwahi kukwambia hapa, alipoisoma Biblia akahuzunika sana, akasema ninatamani ningekutana na Kristo kabla kukutana na Wakristo. Kwa sababu huyu Kristo mbona kama nimemuelewa sana, ila Wakristo ndio shida. Yaani hawafanani na hichi nilichokisoma. Mungu akakupe neema ufananie na kile kilichoandikwa. Kwa hiyo Yesu anajali hata hali zetu, yani hali za kawaida. Biblia inasema huku tukimtwika yeye fadhaa zetu zote, maana anajishughulisha sana na mambo yetu ya kila siku. Anajishughulisha sana na familia zetu, anajishughulisha sana na kazi zetu, anajishughulisha sana na watoto wetu, anajishughulisha sana na biashara zetu, anajishughulisha sana na ndoa zetu. Yani Mungu ultimate result ni kweli kwenda mbinguni, lakini Mungu akishakuokoa anajua wewe utaenda mbinguni, ila hapa unaishije? Nina haraka ya kwenda mbinguni. Biblia imesema anaenda kuandaa makao, yakikamilika aje. Sasa we haraka ulionayo labda unaenda kukaa wapi? Kwa sababu ikiwa makao yako yako tayari utaitwa. Ukihitajika utafanyaje? Utaitwa. Ukiona hujaitwa maana yake makao yako bado. Na kama makao yako bado, anasema siombi uwaondoe duniani, bali uwalinde na yule mwovu. Alafu anasema hivi, occupy until I come. Kwenye tafsiri nyingine anasema hivi, fanyeni biashara mpaka nitakapokuja.
Maana yake milikini na kutawa. Nani ananielewa? Hapa ninafanya tiba ya ufahamu wako katika jina la Yesu Kristo. Yes, Mungu anajali. Anasema 1 2 3, mstari unaofuata, mstari wa 33, anasema wanafunzi wake wakamwambia, tupate wapi mikate mingi hapa nyikani hata kushibisha? Hawajui wanaongea na nani hawa. Anasema tuwalishe hao watu wasiende na njaa, tupate wapi? Nyie mumjui huyu ndio mkate wa uzima. Nyie mumjui huyu ndio maji ya uzima. Nyie mumjui huyu ndio jiwe kuu la pembeni. Anasema tupate wapi watu mkutano mkuu namna hii? Mstari unaofuata, twende haraka. Anasema kitu gani? Yesu akawaambia, mnayo mikate mingapi? Wakasema 7 na visamaki vichache. Kumbuka 14 anasema mikate 5 na samaki wawili. Lakini mstari wa 15, sura ya 15 anasema mikate 7 na visamaki. So kuna tofauti kati ya samaki na visamaki. Maana yake wale wajana inawezekana walikuwa wanamwambia Yesu, wale wajana Yesu inawezekana uliweza kuwagawa wale wakubwa, lakini sasa hivi tuna nini? Tuna uduvi, visamaki vidogo, hatuwezi. Wanashindwa kuelewa Yesu ni bingwa wa kuzalisha mambo ambayo yamekatiwa. Mwanadamu ili aumbe kitu lazima awe na kianzio. Hiyo inaitwa ni hilo kwenye lugha ya kinini ya Kilatini. Lakini tunasema Mungu anavyoumba yeye hahitaji chochote ili aumbe. Anaumba kutokea kwenye kitu kinaitwa ex nihilo. Yaani anaumba bila kuwa na kianzio, anaumba bila kuwa na mbegu. Yaani mbegu anaitaka uwe nayo yeye, lakini yeye kwa sababu gani? Yeye neno lake linatamka. Anasema iwe nuru, nuru ikawa. Kama alisema iwe nuru, nuru ikawa katikati ya giza, angeshindwa kusema iwe samaki? Visamaki vichache. Mstari unaofuata, twende haraka. Anasema kitu gani? Anasema akawaagiza makutano waketi chini, na hivyo hivyo samaki vichache, kaeni chini. Mstari unaofuata, akaitwaa ile mikate 7 na vile visamaki. I love anapoandika, na vile vile mlivyoviita visamaki, vile vile akavitwaa, akashukuru, akavimega, yani vile vile visamaki vidogo havitoshi, akavikata tena. Kama ambavyo wakati Bartimayo kipofu anaomba kuona, Yesu akamzidisha na upofu. Nini Bartimayo ni nani? Kuna kipofu yule mwingine ambaye akamwambia Yesu, akaenda akatema mate, akakoroga udongo, akampaka matope. Yaani kipofu anataka kuona, unampaka matope. Maana yake nini? Amemuongezea nini? Upofu. Alafu kuonyesha mambo ya imani jinsi yalivyo, amemuongezea upofu, alafu anamwambia nenda kanawe. Yaani kipofu aliyepakwa matope akanawa. Waza hivi, hata ungekuwa wewe mzima na macho yako yanaona, tukikupaka matope hauna uwezo wa kuinuka kwenda kunawa. Lakini angalia jinsi faith inapo respond. Kipofu ameambiwa nenda kanawe, amepakwa matope. Kipofu anainuka anaenda kunawa. We shida yako, you are too smart, una akili sana. Ndio tatizo lako. Tatizo lako we una akili sana. Yaani kila kitu unataka 1 jumlisha 1 sawa na 2 inagawanyika. Kuna mambo mengine hayagawanyiki na ngoma inakuwa kama Mungu alivyosema. Nani ananielewa aseme amen katika jina la Yesu. Pokea neema kwa jina la Yesu. Anasema akawapa makutano. Mstari anasema akawapa wanafunzi wake, nao akawapa makutano. Mstari unaofuata, nenda haraka. Wakala wote wakashiba, wakayaokota mabaki ya vipande vya mikate na makanda 7 yamejaa. Mstari unaofuata anasema nao waliokula walikuwa ni wanaume 4,000 bila kuhesabu wanawake na watoto. Na wewe na mimi kwenye shughuli tunajua wanawake na watoto ndio wanakuwa wengi. Hawa Waisraeli ni sawa tu na wabongo hawa. Kwa hiyo usiwaze mbali sana. Tunafanana tabia ndugu zetu. Kwa hiyo hapo Mungu anaonyesha jinsi ambavyo amefanyaje, amefanya kitu kinaitwa divine provision. Hakufanya mara moja, hakufanya mara mbili. Kuna siku alikuwa anatakiwa kulipa kodi, akamwambia wewe nenda kavue samaki, kachukue samaki, katanue mdomo wake, utachukua, nenda kalipe kodi. Hiyo inaitwa divine provision. Mungu akaachilie divine provision kwenye maisha yako. Hilo ni eneo la ngapi? La tatu. Eneo la nne, kama muujiza, Yesu alifufua wafu. Alimfufua yule binti Yairo. Akamfufua yule kijana mwingine, akamfufua na Lazaro. Sina muda wa kuelezea zaidi. Na nilikuwa nasoma, nasema Biblia inaonyesha ya kwamba Yesu alifufua kwenye Biblia, kwenye maandiko alifufua mara tatu. Lakini eneo la tano la muujiza ni eneo la uponyaji wa magonjwa, ambapo sasa katika miujiza 35 iliyorekodiwa Yesu aliponya mara 20, akafufua mara tatu.
Maana yake nini? Kuna misiba mingine alikuwa anaiwahi kabla haijatokea. Sasa very soon nitakufundisha uponyaji, dimensions za uponyaji wa kimungu. Maana yake kama alifufua mara 3 na akaponya mara 20, Yesu yuko interested zaidi na kukuponya. Yesu yuko interested na uponyaji wako. So kwenye akili ya kawaida, mtu aliyeponya miujiza 35 ameponya mara 20. Maana yake kuna mambo mawili. Magonjwa ni eneo linalosumbua watu wa Mungu. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, Yesu ameamua kudili na eneo la magonjwa. Yaani ameamua kujikita kwenye kuponya. Niseme hivi. Haya mambo mawili natamani uyaone. Jambo la kwanza, ikiwa alifanya hivyo, maana yake eneo kubwa ambalo ni usumbufu kwenye maisha ya watu ni ugonjwa. Na ndio maana acha kuambia watu nendeni na amani na Bwana wakati watu hawana amani. Tutashughulika na kinachokukosesha amani katika jina la Yesu, na tutakiambia kiachie maisha yako. Ninatamka kila ugonjwa, kila hali mbaya, kila hali iliyo karibu na kufa, katika jina la mamlaka la Yesu, ipokee uzima kwa jina la Yesu. Maana anasema alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Kama unakubali, mpe Yesu makofi ya utukufu katika jina la Yesu Kristo. Now, sasa ngoja niende mbali. Kumbuka leo nakufundisha kwa nini ni lazima upokee uponyaji. Sijasema kwa nini unatakiwa, ni lazima. Yani nataka nikufikishe mahali ambapo ujue ni lazima upone. Hebu sema ni lazima nipokee. Come on, sema kwa nguvu, ni lazima niponye. Sema ni lazima nirejeshewe. Piga kelele, ni lazima niponywe. Ni lazima nirejeshewe. Kwa nilikuwa tunakuonyesha dhana ya uponyaji wa kimungu kimaandiko. Sasa ngoja nikupeleke aina na namna za uponyaji. Peleke kwenye hatua hiyo, itakusaidia sana. Mungu anaponyaga nini? Maana wengi tunaposikia uponyaji tunaona tu ugonjwa, lakini ngoja tuangalie Mungu huwa anaponya nini. Eneo la kwanza ama aina ya kwanza ya eneo ambalo Mungu anaponya ni uponyaji wa hali ama uponyaji wa moyo. Uponyaji wa hali ama uponyaji wa moyo. Watu wa Mungu, ninyi ni mashahidi hapa. Moyo ulioumizwa hauna painkiller. Moyo uliojeruhiwa, yani hapa labda vijana watanielewa sana, maana wapo ndio kwenye mambo ya kuumizwa umizana haya. Wewe umewahi kulalia moyo hivi wewe? Wa malaika wengi, wanadamu wako hapa, watoto wangu wako hapa. Umewahi kulalia moyo hivi? Unalala, yani wewe unapenda kuku na kuku inakuja hivi, unaona hichi sio kitu cha kushikamana nacho. Yaani kuku ni nini? Kwani kwenye maisha yangu umeshika moyo namna hii usiku, unamwaza nani? Jose. Mwa Jose, ulichomfanyia Jose, mimi nampigia mtu simu, unaendeleaje mwanangu? Ananiambia baba. Yaani ndio hiyo ndio namna ana describe anaendeleaje. Kalalia moyo. Mtu wa namna hiyo, mpeni dawa, mpeni chakula, muamsheni, muonyesheni movie. Yaani moyo uwaga hauponi mpaka moyo uamue wenyewe kufanyaje, kupona. Moyo hauna painkiller. Umwa malaria usiume moyo. Na ndio maana Yesu anajali, anatuonyesha eneo la kwanza ambalo Yesu anashughulika na uponyaji ni uponyaji wa hali ya ndani ambayo haisikii dawa, uponyaji wa hali ya moyo ambayo haisikii dawa. Ninatamka kila moyo ulioumizwa, kila moyo unaovuja damu, kila moyo wenye maumivu, kila moyo unaolia, Bwana atauponya moyo huyo katika jina la Yesu. Pokea uponyaji wa hali ya moyo wako kwa jina la Yesu. Nasema pokea uponyaji wa hali ya moyo wako kwa jina la Yesu. Hebu piga kelele, sema Bwana Yesu. Piga kelele, Bwana Yesu. Ninapokea uponyaji wa hali ya moyo wangu. Ninapokea uponyaji wa moyo wangu. Uchungu sio sehemu yangu tena. Maumivu sio sehemu yangu tena. Mpe Yesu kama unakubali. Makofi ya utukufu katika jina la Yesu.
Na mtu wa Mungu, haya maombi tunayotamka hatukwambii useme ili ufurahi. Tunaiambia akili yako ili isikie kile Kristo amefanya. Sio tu anakuponya magonjwa, anaponya na moyo. Kitabu cha Zaburi 147 mstari wa 3, Zaburi ya 147 mstari wa 3 anatuonyesha kitu hapo. Anasema huwaponya waliopondeka moyo na kuyaganga majeraha yao. My God, my God. Ungempa Yesu makofi ya utukufu. Ninapenda tafsiri zingine, anasema hivi, huwaponya waliovunjika moyo, the broken heart. Anaponya mioyo iliyovunjika. Alafu haponi tu moyo, akishaponya moyo anajua kuna sehemu kuna jeraha, anaenda mpaka kwenye lile jeraha kwa Roho wake Mtakatifu, anapita mahali. Na ngoja nikwambie, namna mioyo inaponywa ni namna kwenye ibada. Ibada, unapompelekea Mungu ibada, ibada huwa ina tabia ya kubadilishana, inatoa uchungu, inakupa bubujiko la Roho Mtakatifu. Na ndio maana kuna wakati utaona upo kwenye ibada unanyosha tu mikono juu, machozi yanatoka. Usizuie, huo ni uponyaji wa moyo katika jina la Yesu. Ninatamka kwa visima vya Roho Mtakatifu uponyaji wa moyo wako, maana imeandikwa, anawaponya waliovunjika mioyo na kufungua na kuvifunga vidonda vyao. Out of my belly shall flow the rivers, come on, rivers of living waters. Here, here, here. Kutokea ndani yangu kutabubujikwa. Come on, say, out of my belly shall flow the rivers, ikanamaya, rivers of living. Here, here, here. One more time. Ndio uponyaji unakuja ndani yako. Out of my belly shall flow the rivers, come on, rivers of living waters. Here. Shatabayadaba. Kila moyo ulioumizwa, kila moyo uliojeruhiwa, kila moyo wenye machozi, kila moyo wenye uchungu, ninasikia upepo wa Roho Mtakatifu unapita kwenye mioyo ya watu sahi, unagusa mioyo, unagusa mioyo. Anasema uwaponya waliopondeka mioyo, waliovunjika mioyo na kugaganga majeraha yao, yale majeraha ya muda mrefu ya kukataliwa, yale majeraha ya muda mrefu ya kuhuzunishwa, yale majeraha ya muda mrefu ya kupitia kwenye kipindi cha kuwasaidia wengine lakini hukuona shukrani yao, majeraha ya kuumizwa na watu uliowapenda, majeraha ya kuumizwa na watu ambao hukuwategemea, uliowasaidia lakini hawakurudi, majeraha ya kuumizwa na jambo lolote lililokuumiza, ninatamka kwenye madhabahu ya Bwana uponyaji wa moyo wako katika jina la Yesu. Majeraha ya kusalitiwa ndio hayo Mungu anadili nayo katika jina la. Hebu dakika moja, dakika moja, sema tu asante Roho Mtakatifu. Dakika moja, sema tu asante Roho Mtakatifu, sema tu asante Roho Mtakatifu. Dakika moja, dakika moja tu, sema tu asante Roho Mtakatifu. Ninaona there is a wave of the Spirit, kuna mlipuko na mawimbi ya Roho na upepo wa Roho unaponya moyo wako. Let it flow, let it flow. Let it flow, let it flow. Let it flow, let it flow. Let it flow. Let it flow, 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 let it flow. Let it flow.
Right here, right now.
Huwaganga waliovunjika moyo, huwaponya na kuziganga jeraha zao. Katika jina la Yesu tumepokea uponyaji wa hali ya moyo, na watu wa Mungu wapige kelele haleluya. Mpe Yesu makofi ya utukufu. Kaa chini nikufundishe. Eneo la pili, Mungu huwa anaponya, tunaita uponyaji wa hali ya mahali, yaani uponyaji wa mazingira, uponyaji wa uumbaji, uponyaji wa kimazingira. Na hii tunaiona kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 15. Nipeleke hapo. Kwa Mungu ana maeneo mengi huwa anaponya, na hapa anatuonyesha uponyaji wa hali.
The situations, uponyaji wa mahali, uponyaji wa mahali. Kwenye kitabu cha Kutoka utaona anasema ndipo Musa na wana wa Israeli, sura ya 15 mstari wa 22, nipelekee pale mstari wa 22. Kuna kitu natamani kuone ya kwamba Mungu haishi tu kuponya mioyo, huwa anaponya pia hata hali ya mahali, anaponya nature. Mungu ana hiyo tabia ya kuponya, hafanyi tu miujiza against nature, anaweza akaponya. Anasema Musa akawaongoza wana wa Israeli waende mbele kutoka bahari ya Shamu, na wakatokea kwa jangwa la Shuri, wakaenda safari siku tatu jangwani, wasione maji. Wasione maji. Mstari unaofuata 1 2 3 soma. Anasemaje? Ehe. Walipofika mahali panapoitwa Mara, hawakupata kuyanywa yale maji, kwa kuwa yalikuwa machungu, kwa ajili ya jina lake likaitwa Mara. Kwa hiyo unaona anasema kwa kuwa hayo maji yalikuwa ni machungu, maana yake hapo mahali toka kuzaliwa watu hapo mahali kama walikuwepo hawajanywa maji, kwa sababu hayo maji ni machungu. Lakini kuna watoto wa Bwana wamepita, alafu wana kiu ndani yao, wamefika mahali maji yasiyonywewa. Mstari unaofuata 1 2 3 soma, anasema kitu gani?
Wakamnung'unikia Musa wakisema, tunywe nini?
Aha. Mstari unaofuata anasema kitu gani?
Naye akamlilia Bwana.
Naye akamlilia Bwana, Bwana akamwonyesha mti
Bwana akamwonyesha mti, naye akautia katika hayo maji, maji yakawa matamu.
ya. Kwa hiyo unaona Mungu anajionyesha kama mponyaji, anaponya maji. Anasema hayo maji yakawa nini? Matamu. Kutoka machungu yakawa matamu. Anasema basi akawawekea amri na hukumu huko, akawajaribu. Maana yake ule muujiza Mungu alichokuwa anawaambia, utaona hapo mbele nitamaliza. Alichokuwa anawaambia, mimi pia nina uwezo wa kuponya hali, nina uwezo wa kuponya nature, nina uwezo wa kuponya vilivyoharibika, nina uwezo wa kuponya vilivyokatiwa tamaa, nina uwezo wa kuponya ambavyo havina matumizi vikarejea kwenye matumizi. Anasema mstari unaofuata, akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yote niliyotia Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponya. Kwa unaona swala la Bwana mponyaji limetokea wapi? Limetokea sio kwenye kuponya ugonjwa. Mungu anaponya hali ya mazingira, alafu anajitambulisha kama nilivyoyaponya maji machungu kuja kuwa maji matamu, kama nilivyobadilisha maji yasiyotumika kuwa maji yanayotumika. Ninashindwaje kuponya moyo? Ninashindwaje kuponya majeraha? Ninashindwaje kuponya magonjwa? Ninashindwaje kuponya taifa? Ninashindwaje kuponya familia? Manake Mungu anajitambulisha kama mponyaji, sio tu mponyaji wa magonjwa, sio tu mponyaji wa moyo, lakini ni mponyaji wa hali ya mahali. Mungu ni mponyaji wa mazingira. Mungu ni mponyaji wa uumbaji, katika jina la Yesu. Kama umenielewa, mpe Yesu makofi ya utukufu. Sasa sijajua mazingira yako yanasema nini nyumbani, sijajua kwenye kazi yako, sijajua mazingira yanasema nini, sijajua kwenye ndoa yako mazingira yanasema nini, sijajua kuna maji magani machungu unayoogopa kuyashika. Ngoja nikwambie, Mungu akija akitokea kwenye hayo maji machungu ambayo hayatumiki, neno moja linabadilisha maji machungu kuwa maji matamu na uponyaji unatokea mara. Neno moja la Bwana linaweza kubadilisha. Mtu apige kelele haleluya. Eneo la tatu, hili litakuwa la tatu, right? La tatu la uponyaji. Mungu huponya kwa kuepusha. Na hapo utaniruhusu nikufundishe kidogo. Uponyaji wa kuepushwa. Eneo la tatu la uponyaji. Uponyaji wa kuepushwa. Na hapa mtu wa Mungu, moja kati ya sababu ambazo tunaongelea sana uponyaji ni kwa sababu kuna eneo kwa kujua au kwa kutokujua tulijikuta tumeshaingia na tukapata madhara ya hiyo eneo. Sasa Mungu, wakati Roho Mtakatifu ananifundisha kitu nikashangaa sana. Haponyi tu yaliyotokea, ila pia Mungu ana tabia ya kuyaepusha mambo yasitokee.
Watu wachache wamenielewa. Yaani Mungu ana uwezo wa kuiona kesho na akaona hilo unaloliendea linaenda kukuua, alafu akaamua nitakuponya sio kwa kukufufua, nitakuponya kwa kukuzuia usiliendee hilo ambalo linatakiwa kwenda kuharibu maisha yako. Na moja kati ya eneo ambayo tuna struggle na uponyaji ni kwa sababu Mungu alipotaka kutuponya kwa kutuepusha, hatukuwa sensitive kuisikia sauti yake. Sisi tukaenda, yalipotukuta ndio tukahitaji uponyaji. Faida ya uponyaji wa kuepushwa ni uponyaji ambao unakuja bila gharama ya kupoteza muda na bila gharama ya maumivu na bila gharama ya kuachiwa makovu. So this is the best healing ever. Ikiwa kuna muujiza mkuu Mungu mtu amewahi kupata kutoka kwa Mungu wake, ni muujiza wa kuepushwa. Hebu sema kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninaingia kwenye agano la kuepushwa na kila uharibifu unaotaka kuyapiga maisha yangu. Sema kwa jina la Yesu, kila uharibifu unaotaka kunipiga, kila uharibifu, kila ugonjwa, kila hali isiyofaa inayotaka kunipata, kwa jina la Yesu, leo kwa neno hili ninaepushwa. Mpe Yesu makofi kama unakubali. Kwa unaona huu uponyaji wa kuepushwa. Anaona kitabu cha Zaburi sura ya 121 mstari wa 3 na 4, na hapa nitakupa maandiko matatu ili ujue ninamaanisha anachokitamka. Zaburi 121 anasema hata uacha mguu wako usogezwe, akulindaye hata sinzia. Malizia mstari wa 4 anasema kitu gani? Naam, hata sinzia wala hata lala, aliye mlinzi wa Israeli. Anaposema aliye mlinzi wa Israeli, anamaanisha hivi, aliye mlinzi wa watu wake. Rudi mstari wa 3. Hata, yani maana yake Mungu anapojua unatakiwa kujikwaa, Biblia inasema hata ruhusu mguu wako usogezwe. Kwa hiyo unaona ni hapa anakuepusha na kujikwaa, kwa sababu ukijikwaa utaanguka, ukianguka utakuwa na makovu. Kwa hiyo Mungu atafanya kazi ya kukuinua, kukuponya na kuondoa majeraha. Sasa kwa sababu yeye ni Mungu anayeiona kesho, anaamua mguu wako usisogezwe. Shida, Mungu anaamua miguu yetu isisogezwe, sisi tunasogeza wenyewe. Ngoma ndio iko hapo. Hujawahi kufika mahali Mungu anakukataza kuambatana na mtu fulani, alafu unasema huyu ni BFF? Na hapa wanawake ndio mtania. Mwanamke anaweza akakutana na mtu leo na akawa best friend forever leo ndani ya dakika 2. Unajua sisi wanaume tuna maumivu machache kwa sababu yani mnaweza mkakutana na mtu hata mko ofisi moja, mnapitana tu hivyo. Oi. Na anakuambia oi. Imeisha hiyo. Lakini wanawake na jamani, umefika na leo. Alafu Roho Mtakatifu anakuambia ndani, huo uhusiano hapana. Huyo mtu hapana. Hii partnership unayotaka kuingia kwenye hii biashara hapana. Kwani hujawahi kugundua hata watu uliowahi kuwakopa hawakulipa, kuna uzito ulipata ndani? Okay, sawa. Hawa sio wanadamu. Ngoja niongee na wanadamu. Wa malaika wengi walikuwa kule. Wa malaika wapunge mabao upande ule, wanadamu niongee nao. Nyakati nyingi Mungu huwa anatukataza haya mahusiano usiingie. Na Mungu huwa ashuki na bezi kama unavyodhani atakwambia mwanangu, mwanangu, mimi ni Mungu wako, achana naye. Amna, atamtumia tu Pastor Fred, ataangalia na kwambia hiyo ngoma hamna kitu. Asema baki mimi nitambadilisha. Sawa Yesu, sawa. Yaani mtu anasumbuana na Yesu, yaani mtu anasumbuana na Yesu mwaka wa 9, wewe ukambadilishe ndani ya miezi 3. Yaani Yesu mwenyewe yuko kwenye process ya kudili na hicho kiumbe. Wasema atabadilika. Tunakwambia basi niko ofisini. Utaniita nani? Mchungaji. Takaa tu kwenye ofisi, utanikuta kwenye kiti changu nazunguka pale. Kuuliza lini unakuja hii. Kwa sababu Mungu alizuia. Kwani hujawahi kugundua hata kuna mahali unataka kwenda, Mungu anakuzuia? Mungu anazuia. Na kuna nyakati nimewahi kusikia shuhuda za watu wengi wanasema ilitakiwa niingie kwenye lile basi, lile basi likaniacha. Baada ya masaa mawili nasikia limepata ajali barabarani. Pokea hiyo neema ya kuzuiliwa mguu wako usisogezwe. Lakini ngoja nikwambie mwanangu, Roho Mtakatifu hafanyi kazi na watu kwa kuwalazimisha.
Roho Mtakatifu anataka utayari. Na ndio maana kuna mahali anaandika anasema msimzimishe Roho. Kumzimisha Roho ni kufanya kitu gani? Ni pale Roho anapokuzuia mara ya kwanza unaenda, anakuzuia mara ya pili unaenda, anakuja kugundua huyu mtu anataka kutembea kwa akili zake, ile sauti inakata, hautaisikia tena. Ndio unakuwa mtu wa majanga juu ya majanga, mtu wa ajali juu ya ajali. Yaani we kila kitu chako ni kimeo. Sema mimi na roho, huna roho ya kukataliwa, lakini Mungu wako kila siku unasogezwa. Mungu akusaidie. Nasema Mungu akusaidie. Uponyaji huu ni wa muhimu. Uponyaji huu, kuna wakati huo tunaona ni kama Mungu anatubania. Si ni kweli? Anakuambia kabisa usifanye hichi kitu. Unaona kabisa, lakini wewe huelewi Mungu, huelewi. Mimi ilifika wakati niliwahi kuomba maombi magumu sana. Nilipiga magoti nikamwambia Mungu, jambo lolote linaloenda kuniangusha, jambo lolote linaloenda kuniaibisha, usiniruhusu niingie kwenye hilo. Nikamwambia Roho Mtakatifu, ninajua mimi nina self will, nina maamuzi binafsi, lakini leo ninakuuzia sehemu ya maamuzi yangu. Ukiona ninaenda kuzingua, amua kwa niaba yangu. Mtu wa Mungu, hayo maombi ndiyo yamenisimamisha mpaka leo. Unaona, nina unabii mimi, nina nabii mimi za kunihesabia siku. Tuone kama atafika. Unahesabia siku ya kwanza nipo. Mguu ukitaka kusogezwa, kwa sababu nishauza. Roho Mtakatifu ananiambia, mwanangu, hapo hatukanyagagi hivyo. Alafu wakati mmeshakaa mmeshaandaa na mabango ya kupiga kelele ya kwamba tulisema, si tuliwaambia. Mnakuja kunikutia mzee, nimetokea upande wa pili, kama hakuna kinachoendelea, natembea, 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 ninaendelea mbele. Mbele ninaendelea, ninazidi kute maombi E Bwana unipa, E Bwana, E Bwana nisimame. Mbele yangu kuna milima ya kuvuka, nipande milima niliyowekewa, ninaipanda kwa jina la Yesu. E Bwana unipandishe. Karaposeke mayana bayadaba. Sema tena, e Bwana, e Bwana, Bwana niinue kwa imani. Sijajua kama unamaanisha niende nivuke bahari zilizo mbele yangu, milima iliyo mbele yangu. E Bwana nipa. Mtu aliyepokea maombi hayo ampe Yesu makofi ya utukufu. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 anatuonyesha kama Mungu ni mponyaji wa kuepusha. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 kuna kitu anakiandika, anasema yeye atalinda miguu ya watakatifu wake. Sasa miguu inawakilisha hatua. Unaposoma Biblia, miguu huwa inawakilisha hatua za mtu. Na ndio maana kuna mahali anaandika anasema hatua za mwenye haki zaongozwa na Bwana. Kuna mahali pengine anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga. Maana yake mtu yoyote ambaye miguu yake inaongozwa na neno la Bwana, huyo mtu ajali mtazisikia tu, hazitatokea kwake. Na huyo mtu akawe ni wewe katika jina la Yesu. Hivyo hivyo unavyoonekana, watu wanadhani haujai, watu wanadhani haufai, lakini hawajui ulimwengu na wasili wewe huo unamalizanaje na Bwana. Hawajui ukikaa kwenye watu wa Mungu. Acheni kuwapimia watu kwa kuangalia, hamjui kuna watu ni kweli kwenye macho hawaqualify. Watu wa Mungu, kuna watu ni kweli ukiwaona kibinadamu hawafai kuwa walipokuwa, lakini wakirudi ulimwengu wa siri ni watu ambao huwa wanalia ripa setekepa ikatapayagaba. Ni watu ambao huwa tu wanagaragara chini. Ni watu ambao wanasema Bwana, ninajua ukiniacha dakika moja unabii juu ya maisha yangu sio mzuri, usiniache. Ni watu ambao wanasema Mungu, mimi tayari nimeshapitia mengi, hili tena likitokea sijui nitajificha wapi. Na Mungu ndio huwa anataka watu kama hao ambayo mioyo yao inaona haijitoshelezi, lakini wanahitaji msaada wa Bwana. Huyo mtu atakuwa ni wewe kwa jina la Yesu. Huyo mtu atakuwa ni wewe kwa jina la Yesu. Huyo mtu atakuwa ni wewe kwa jina.
Nasema huyo mtu atakuwa ni wewe. Kama umepokea, piga kelele haleluya. Shaya dabaka. Kuna watu ukimtoa Yesu kwenye maisha yetu hatuna kitu. Hatuna kitu. Umri wetu unakataa, status zetu zinakataa, namna wakati mwingine hata tunavyoonekana inakataa, namna tunavyovaa inakataa, namna tulivyosimuliwa inakataa, historia za maisha yetu zinakataa. Kitu kimoja tumebakiwa nacho ni Mungu. Moja tu kilichobaki kwenye maisha yetu ni Mungu. Kimoja tu kilichobaki ni Mungu. Na Mungu anasema I'll never leave you nor forsake you. Sitakupungukia wala sitakuacha. Na ndio maana kila siku tunapiga hatua. Kesho tunapiga hatua. Watu wanadhani tumeishia hapa, tunapiga hatua. Wanadhani hakuna tunakoendelea, tunapiga hatua. Wanadhani hichi ndicho kipimo, tunapiga hatua. Wanadhani hapa ndio mwisho, tunapiga hatua. Utukufu hata utukufu, imani hata imani, viwango hata viwango, neema hata neema, utukufu hata utukufu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema. Nakwambia mwanangu, wataona tu unaenda, wataona unaenda, wataona unaenda, wataona unaenda, wataona unasogea, wataona unapita, wataona tu inakuwa, wataona mwezi umepita, mwezi wa tatu umepita, wataona miezi 6, wataona mwaka, wataona miaka 2, wataona 10, wataona 20. Na nakwambia wewe, saa ya kurudi nyumbani ikifika, utarudi kama mtu aliyekuwa na heshima, na historia yako itaandikwa. Mtu ameelewa apige kelele haleluya. Ayarabokose. Kwa hiyo kuna wakati watu wanashangaa jinsi ambavyo Mungu anatusaidia, kumbe na sisi tunashangaa. Yaani unachokishangaa na mimi nafanyaje? Nashangaa. Yaani hicho unachokishangaa wewe hata mimi nafanyaje? Nashangaa. Maana najiangalia nilivukaje hapa, lakini yeye atalinda miguu ya watakatifu wake, bali waovu watanyamazishwa gizani. Unajua kwa nini watanyamazishwa gizani? Maana waovu walitabiri kuanguka, lakini Mungu amekataa. Anasema maana kwa nguvu hakuna atakayeshinda. Hebu soma pale, sema yeye atalinda miguu yangu. 1 2 3, chukua maikio soma. 1 2 3, soma kwa nguvu. Anasema kitu gani?
Yeye atalinda miguu yangu, bali waovu watanyamazishwa gizani.
Bali usiseme miguu ya watakatifu wake, miguu yako. Wewe si ndo mtakatifu wake? Sema 1 2 3 tena.
Yeye atailinda miguu yangu, bali waovu watanyamazishwa gizani.
Ehe. Ehe.
Maana kwa nguvu hakuna atakayeshinda.
Mpe Yesu makofi ya utukufu. It is happening now. Hiyo inatokea sasa. Kaa chini nikufundishe kwa jina la Yesu. Anasema yeye atalinda miguu ya watakatifu wake. Hiyo baraka itakuwa juu yako. Nakupa andiko jingine, Mithali sura ya 3 mstari wa 23, nikuonyeshe Mungu anayeepusha. Sio lazima uanguke ili uanze kulilia uponyaji wa moyo. Anasema ndipo watakapokwenda katika njia yako salama, wala mguu wako. Unaona hili neno ni mara ya tatu Mungu anasema. Maana yake miguu inawakilisha hatua za mtu. Miguu inawakilisha kuendelea kwa mtu. Miguu inawakilisha, sema katika jina la Yesu. Kuna ufunuo Roho Mtakatifu anachia, sema katika jina la Yesu, miguu yangu haitazuiliwa. Sema tena kwa jina la Yesu, shika hiyo miguu, miguu yangu haitazuiliwa. Maana yake kumbe mtu anapokosa hatua, miguu yake imefungwa. Kumbe mtu ambaye ashadabayaka. That is the reason mwana mpotevu siku aliporudi kwa baba yake, mmoja kati ya kitu ambacho Mungu alifanya, bila sema alimrejeshea pete kidoleni, akamvisha na viatu miguuni mwake. Maana yake alikuwa anafanya urejesho wa hatua zilizokuwa zimepotea. Petro alipofungwa gerezani, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12, Biblia inasema wakati walipoomba, wakati malaika amekuja, mmoja kati ya vitu alivyovifanya alimrudishia mkanda. Mkanda pia una sign. Mkanda kiroho tunaita ni hali ya utayari.
Akamrejeshea mkanda. Biblia inasema akamwambia vaa viatu vyako. Sasa ni yani anapoongea hapo usione tu anamwambia vaa viatu usichomwe na miiba. No, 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 no. It was a prophetic sign. It was a prophetic language ya mtu kurejeshwa. Nyinyi mnafahamu ili mtu afike mahali pale ambapo amekaa, ukikamatwa unapoingia selo, kitu cha kwanza wanakwambia toa mkanda, toa nini? Viatu. Nirudishe kule, nikianza kuhubiri hii kitu sitafika leo. Kwa hiyo unaona kule anatuonyesha tena, anatuambia kwenye ile andiko la tatu, kwenye hicho kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 23, anasema ndipo utakapokwenda katika njia yako salama, wala mguu wako hautakwaa. Lakini ukienda ukiangalia mstari wa 26 hapo hapo utaona kuna kitu anakisema. Anasema kwa kuwa Bwana atakuwa tumaini lako, naye ataulinda mguu wako usinaswe. Kwa unaona kuna namna Mungu anauponya mguu na kusogezwa, kuna namna Mungu anaulinda mguu usinaswe, na kuna namna Mungu anaulinda mguu usijikwae. Haya maandiko matatu. Katika jina la Yesu, Mungu atakupa neema, mguu wako hautanaswa kwa jina la Yesu. Mungu atakupa neema, mguu wako hautajikwaa kwa jina la Yesu. Mungu atakupa neema, mguu wako hautaangushwa wala kusogezwa kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi ya utukufu kama unaelewa. Sasa ni namna gani huu uponyaji? Roho Mtakatifu ameniambia nikae hapa nikufundishe ni namna gani huu uponyaji wa kuepushwa unafanya kazi, kwa sababu ukiepushwa, yani ikitokea umeepushwa, haya mambo ya uponyaji wa moyo hayakuhusu. Maana moyo wako utakuwa salama, maana umeepushwa na kilichotaka kuharibu moyo wako. Ukiepushwa, uponyaji wa majeraha haitakuwa maombi yako, kwa sababu kile ambacho ilibidi kikujeruhi Mungu alishafanyaje? Kwa hiyo ndio maana nataka nikae kwenye uponyaji huu. Nani ananielewa? Na ndio maana huwa nawaambia watu, kwanza, mimi naamini katika agano la kuishi muda mrefu. Nielewe vizuri. Mimi naamini katika agano la kuishi muda mrefu. Siamini katika mimi. Sasa huyu ni Pastor Fred. Na pia Biblia inakuruhusu kuiga imani. Mimi naamini katika agano. Mimi siamini eti mimi nife ghafla mimi. Nyie mnafanya mchezo. Mimi hapa hamna. Hamna. Ikiwa Yesu atakuwa hajarudi kunichukua niende naye, nitakufa kwa taarifa. Yes. Yeah, that's what I believe. Yaani niondo mi mbwa. We. Kuna mtu hapa anasema pastor usiongee. Wewe ndio usiongee hivyo. Kila mtu aongee anachofanyaje, anachokufundisha. Unajua uoga ndio unaoumba kitu ndani yako. Mungu hawezi akakutumia akakupa hiyo thamani alafu eti tu iwe tu kama tu no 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 no. Angalia watu kwenye Biblia ukiwasoma wote walikuwa wanasema mwanangu mpendeni Mungu, mimi saa ya kuondoka kwao. Maana yake nikaona nasoma nikajua walikuwa wanajua hawa. Basi unaogopa kifo, hujui hata unakoenda. Sasa mimi naamini katika hilo agano. Lakini recently Mungu amekuja ananifundisha kitu. Conditions za kuamini agano la kuishi muda mrefu. Pia lazima uwe careful na lifestyle yako. Kitu Roho Mtakatifu amenifundisha hicho mwezi mzima. Alikuwa ananionyesha maeneo kama kweli umekubali kuishi kwenye ile agano, sio unakula kila kitu. Asema amen. Unakula sahani za chips tatu. Za beda habari itaishi muda mrefu. Wewe acha kuamini. Nani maana yake you are playing your part. Unafanya yaliyo kwenye uwezo wako, alafu mengine unaacha Mungu ayatende kwenye uwezo wake. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo neema kama unaamini katika afya ya kimungu. Jambo la kwanza, kula vizuri, lala vizuri, usiwe na stress. Wanaokuletea stress ukiona ameleta mara ya kwanza, mara ya pili haelewi, kuna unamfungulia chumba chake cha watu wenye stress, unakaa unaelekea na watu wenye furaha. We sio we, maisha ya kuwazishe, watoto wako wakuwazishe, kazi ikuwazishe, mpaka huyo jirani naye akakuwazisha. Ah, we umetaka mwenyewe. Pastor, mimi sijui nikoje. Yaani kila anayekuja kwenye maisha, hapana, sio kila.
Kuna aina ya watu unawakaribisha. Kuna watu wengine unafungua mlango unamwambia nakupenda, nimekusamehe, na upendo unaokupenda ni upendo wa Kristo, lakini kaa huku nikae huku, mimi na wewe tuna safari ya mbinguni, tukutane paradiso. Ah, mchungaji, lakini hiyo ni ukorofi. Ndio, mimi moja kati ya kitu nafundishaga ni ukorofi, in case you don't know. Kabisa hiyo nakwambia. Kuna mtu inabidi mpeane kwamba mtumishi wa Mungu, wewe tutakutana bandarini, tuonane bandarini kule ambako wezi hawavunji wala nondo na kutu visikoharibu. Tutakutana kule ambako huko hakuna kukwazana, huko tunaimba tu, tunasubiri nani lunch yetu ya mchana, maziwa na asali. Tunaimba tena jioni maziwa. Naendelea kuimagine hiyo namna ya chakula ambayo ndio maana kula vizuri, we maliza hapa, kule ni nini? Maziwa na asali. Mtu mmoja mpe Yesu makofi katika jina la Yesu. Kwa hiyo nimekufundisha ni namna gani huu uponyaji unafanya kazi, ni kupitia neno. Sasa namna Mungu anawaepusha watu juu ya mambo yanayopaswa kuyapata, anatuonyesha kwenye kitabu cha Zaburi 107. Zaburi 107 mstari wa 20 ndio anatuonyesha njia ambayo Mungu huwa anaifanya. Anaandika, anasema hulituma neno lake, huwaponya, alafu huwatoa katika maangamizo yao. Inawezekana sasa hivi ninaongea hapa na kuna mtu anadhani ninachekesha, kumbe ndio Mungu amelituma neno kukuponya na kukutoa. Yaani wakati mimi naongea kuna watu wafungulie mlango waingize huku, wewe unacheka unadhani mimi natoa maoni, kumbe ndio neno la Bwana linaona kuna kimeo kiko mbele yako na kuna kiumbe umekishikilia, unasema huwezi kuishi bila na hicho kiumbe ambacho umekutana naye miezi miwili iliyopita. Mimi siwezi. Wewe uwezaje? Wewe umeishi miaka hiyo yote, umeishije? Alafu mimi nakwambia kuna watu wafungulie mlango waende, wewe unacheka unasema pastor anafundisha huko, kumbe ndio Bwana amelituma neno kukuponya na kukutoa kwenye hayo mahusiano yasiyohusiana na kitu chochote. There are some people they will just come to your life na kukutumia. Na hapa siongei mahusiano sio ya uchumba, no, naongea in every aspect. Jukumu la kulinda moyo ni la kwako. Moyo unampa Yesu utawale, ila kulinda unalinda wewe. Ndio maana Mithali anasema linda sana moyo wako kuliko hata akaunti ya benki, maana hata hizo hela unazozitafuta zinatokana sana na hali ya moyo wako. Anasema ndiko zitokako chemchemi za uzima. Tafsiri ya Kiingereza anasema there comes the issues of life. Issues of life. Vipengele vya maisha yako vinatoka hapa. Na ndio maana unaweza ukaingia kazini unakaripia kila mtu. Sio watu wabaya, moyo. Kuna mtu mbaya ndio anasababisha moyo uende. Mungu akuondoe kwenye hilo eneo katika jina la, lakini namna Mungu anavyokuondoa ndio neno hili amelituma. Anasema hulituma neno kuwaponya na kuwatoa. Kwa hiyo neno tu haliji kutuponya. Neno huwa linakuja likisha tuponya linatutoa pale mahali ambapo ilibidi ndio pawe mahali paangamivu. Kwa neno hili ninakutoa kwenye kila eneo ambalo lingesababisha magonjwa ya kibiolojia, magonjwa ya kipepo, magonjwa ya moyo, magonjwa ya kiroho, magonjwa ya kimwili, magonjwa ya kimajeraha. Kila eneo, kila mtu, kila kitu ambacho kilisababisha kuleta hicho kitu, kwa jina la Yesu leo ninalituma neno hili kama Bwana alivyonituma kwenye maisha yako kuja kukutoa na kuachia uponyaji. Sema, e Bwana Yesu, ninapokea uponyaji wa kutolewa eneo la uangamivu. Piga kelele, e Yesu, ninapokea uponyaji wa kutolewa eneo la uangamivu. Kama unaelewa, mpe Yesu makofi katika jina la Yesu. Alafu eneo la ngapi? La nne. Mungu anaponya nini? Anaponya magonjwa. Na hapa ndio kwa wiki hizi zilizobaki tutakuwa tunashughulika na mambo yote na hali, tutakuwa tunashughulika na kuepushwa, lakini pia tutakuwa tunashughulishwa na magonjwa. Kwa hiyo niwaambieni watoto wa Mungu, ugonjwa wowote unaoumwa, ugonjwa wowote unaoumwa, let it be in your mind, Mungu anatamani upone. Kwa sababu Mungu anataka uwe salama. Yaani furaha ya Mungu sio wewe kukaa kwenye ugonjwa. Furaha ya Mungu sio wewe kuteseka. Huyo sio Mungu ninaye.
Huyo sio Mungu wetu. Sijui, inawezekana huyo ni Mungu wa kwako, lakini wa kwangu huyu hatamani niteseke. Mungu ana upendo sana. Kawafundisha watu nikasema upendo wa Mungu ni mkubwa. Upendo wa Mungu ni mkubwa. Na Mungu kama alikupea Yesu, alipeana Yesu kwenye maisha yako, yani alikupa Yesu ambaye ndio ilikuwa mwanae wa pekee, ndio zawadi kubwa aliyokuwa nayo. Hivi anashindwaje kukupa kitu kingine? Warumi sura ya 8 mstari 31, tuseme nini basi juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? 32, yeye asiyemwachilia mwana wake bali akamtoa kwa ajili yetu, atakosaje kutukirimia mambo mengine mema pamoja naye? Maana yake kama anachosema, kama Mungu alikupa Yesu, anashindwaje kukupa uponyaji? Kama Mungu alikupa Yesu, anashindwaje kukupa afya? Kama Mungu alikupa Yesu, anashindwaje kukuepusha? Kama Mungu alikupa Yesu, anashindwaje kukufanya ulale ukiwa salama, ukiamka na ukamtukuza Mungu kwa ajili ya afya njema uliona? Pokea afya njema kuanzia leo katika jina la Yesu. Ngoja nitangaze kwenye madhabahu, nasema hivi, kuanzia leo katika jina la Yesu, kitu kinachoitwa magonjwa ya ghafla hakitatajwa tena kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Nasema kuanzia leo kwa jina la Yesu, magonjwa ya ghafla hayatatajwa tena kwako kwa jina la Yesu. Unapokea afya ya kiungu. Ikiwa Yesu hakuumwa, una haki ya kuishi bila kuumwa. Sasa kuna watu wanasema, mchungaji, kwani wewe hujawahi kuumwa? Nimewahi kuumwa, lakini haitoi ukweli ya kwamba Mungu anataka tuishi katika hali ya uzima na uzima tuwe nao tele. Natoka nimejua mimi si umuhimu ovyo, na ninakutamkia na wewe katika jina la Yesu, hiyo hali itaenda na wewe. Afya ya kimungu kwa jina la Yesu. Nasema afya ya kimungu kwa jina la Yesu. Mwili wako sio majaribio ya dawa kwa jina la Yesu. Nasema mwili wako sio majaribio ya dawa kwa jina la Yesu. Mwili wako sio majaribio ya magonjwa mapya yaliyokuja kwa jina la Yesu. Mwili wako sio majaribio ya magonjwa mapya ya mlipuko kwa jina la Yesu. Wewe utakuwa salama kwa jina la Yesu. Wewe utakuwa salama kwa jina la Yesu. Nasema utakuwa salama kwa jina la Yesu. Afya yako itatunzwa na Bwana kwa jina. Mpe Yesu makofi ya utukufu. Haleluya. Kwa kila aliyeamini imekuwa kwako katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi ya utukufu. Sasa nilikwambia na kufundisha kwa nini ni lazima upone. Ngoja niende kwenye sababu kama tatu kama nne, alafu nitakuwa namaliza. Sababu za kuudai uponyaji wako, ama kwa nini ni lazima upone. Yaani nilikwambia hii ngoma nitashuka kipengele kimoja mpaka nitakukuta ulipo. Yaani nitakuwa nashuka ngazi mpaka nije kukufikia ulipo. Kwa neno la Bwana katika jina la Yesu. Ungesema napokea. Maana hapa ningesema dunia imeharibika, ndio watu wangepiga kelele. Lakini namshukuru Mungu hilo sio hapa. Hapa au hapo. Wako wapi? Yugoslavia. Sababu za kuudai uponyaji wako. Na mtu wa Mungu, ahadi za Bwana tunazidai. Ni vizuri ukaelewa hili neno. Sijasema sababu za kuomba. Unajua kitu unachokidai ni haki yako. Unachokiomba ni rehema. Elewa haya, ninaamini ipo nafasi ya kuomba. Lakini kwa sababu unajua anasema hivi, mwivi haji ila achinje na kuua na kuharibu. Kwa hiyo anayechinja na kuua na kuharibu si Mungu. Ni nani? Ni mwivi. Alafu anasema ila mimi nilikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Maana yake kama anayechinja ni mwivi, maana yake hali yoyote ya kuua, ya kuchinja na kuharibu kwangu haijaletwa na Mungu. Ikiwa haijaletwa na Mungu, imeletwa na mwivi. Kwa sababu gani? Maana yake nina haki ya kufanyaje? Kuidai, sio kuiomba, kuidai. Mke wangu anaelewa. Kipindi tu nimemuoa alikuta nimeandika bango. Nimeliweka sebuleni, nimeweka mahali ambapo kila nikiingia naliona. Nimeandika I will never be broke again in my life. Niliona huu umaskini una tabia fulani hivi unajaribishaga watu. Na umaskini sio kukosa hela. Umaskini ni hali ya ufahamu. Unaweza ukawa na hela na bado ni maskini.
Umaskini wakati mwingine ni roho. Kama nikawafundisha mahali fulani watu nikawaambia kuna namna ya kupambana na roho ya umaskini. Yaani namna nyingine ya kupambana na roho ya umaskini, ushtue mwili. Sema amen. Ushtua mwili. Nenda kwenye best hotel, uliza kitu. Tena usianze kuuliza bei, uliza hii ni nini? Hii. Unachagua kwenye bei, hii ni nini? Leta. Kwani ni shilingi ngapi? Siku moja tu jishangaze, kula mpaka mwili ushtuke, hivi ni vinini vimeingia? Ondoka hiyo hela, utakufa utaziacha. Nani anayenielewa? Nenda kwenye duka la nguo nzuri, nenda kaangalie kwenye lile, ingia pale, hii shilingi ngapi? 700,000. Namwambia kumbe kodi mnaielewa, kumbe kodi mnaielewa. Unauliza na hii wanakwambia, unasemaje? Unasumbua wahudumu, ndio wamekaa hapo kwa ajili ya kazi hiyo. Na hiyo shilingi ngapi? Kuna chumba cha kujaribishia, ndio, ingia, nenda kajaribishe, kajiangalie jinsi unavyopendeza kwenye nguo ya gharama. Ukishajaribisha alafu unavua, unamrudishia, unamwambiaje? Nitarudi. Mwili unasikia kwamba huyu jamaa mbona kama ameanza kuwa serious na maisha yake huyu. Nani ananielewa? Kuna namna roho ya umaskini. Unaweza ukawa na fedha lakini unatembea kwenye roho ya umaskini. Ndio nikawafundisha watu, kuna mtu anafika mahali anaambiwa, mtu wa Mungu, huu mchele unauzwa 2900, unauzwa 2700 na huu mchele unauzwa 800. Anasema nipe huo wa 800. Imagine anaokoa shilingi ngapi hapo? Anaenda kula pumba huyu. Hapo mmecheka kwa sababu nina ndugu zangu wengi. Mtu wa Mungu, hebu kuna mambo weka standard. Hebu kuna mambo weka standard. Mtu wa Mungu, kweli tumezaliwa Tanzania, nchi ambayo unalima mchele unatokea, unafika mbinguni hujawahi kula mchele grade ya mchele grade ya kwanza. Sasa Mungu atakuangalia, sema kamanda, hapana. Hey. Na nimeshakwambia mbinguni ni mambo ya diet, maziwa na asali. Nipe nyama robo. Ewe acha mambo yako bwana hebu. Umekuona ile nyama ina yani okay basi ngoja nifundishe neno. Kuna kiwango cha nyama ukiandika ndio wanaamua wakufungie na gazeti ama wakutafutie mfuko. Na unakuta nyama na gazeti vimeshikamana. Unashindwa kuelewa nyama iko wapi na gazeti liko wapi. Unakuta taarifa ya habari kwenye mbavu pale. Hiyo sio fungu lako. Hiyo sio fungu lako. Nachojaribu kukufanya ni kutoa poverty mindset katika jina la Yesu. Isiwe fungu lako kwa jina la Yesu. Unaenda kutafuta viatu vya watoto, unatafuta kiatu kigumu, kwamba hicho utakaa nacho miaka 3. Huyo mtoto sio alien, ni mtoto huyo huyo. Anakaje na kiatu miaka 3 huyo? Unakichukua kiatu unapiga piga hivi chini, unamwambia hichi atadumu. Nunua kiatu kizuri, kikichakaa tutanunua tena. Hapo unaishtua hali ya ndani, unaiambia kwamba blaza, mimi I am not subject. Nilikuja kugundua, mbona kama huu maskini unataka kunizoea? Yeye unaona vitu. Baadaye nikakuja kugundua kuna kitu Mungu amefanya juu ya hali yangu. Anasema yeye alifanyika kuwa maskini ili mimi niwe tajiri. Na kuna mijitu anasema unajua utajiri sio huo, ni utajiri wa kiroho. Wapi wameandika utajiri wa mahali alipofanya kwa ajili ya mambo ya kiroho? Alisema alifanyika laana ili tuwe baraka, alipigwa ili tupone, alifanyika nini? Mambo mengine unatuongea kwa msalaba wake alitukomboa. Aliposema alifanyika maskini inamaanisha nini? Maskini ili uwe tajiri inamaanisha nini? Kwani wewe umaskini wako Mungu anatukuzwaje? Ukiwa maskini kwa mfano, Mungu anatukuzwaje? Unajua kuna vitu tunaving'ang'ania kama ni sehemu ya maisha yetu. Unajua usiseme hivyo mchungaji, nasema ukiona umekwazika ndio wewe naongea na roho yako. Sasa mchungaji ameanza kupoa, yani hapa ndio parapanda ikilia, mimi ndio nawaongoza. Nani ananielewa? Hivi nilikuwa nafundisha nini? Okay, ile pale. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Yes. Nikaenda akakuta nimeandika I will never be broke in my life. Yaani maana yake nilichukia ile hali unapata Unafurahi kidogo, unakosa, unapata. Unafurahi kidogo tena, unakosa, unapata. Nikasema hapana, hii katika jina. Nikasema I will never be broke. Na hivi ngoja nisimame. Wewe unaona mimi nafanana na mtu ambaye yuko broke kabisa, ukiniangalia, niangalie hivyo hivyo unavyoniangalia na macho yako, unaona nafanana na mtu ambaye yuko broke. Na ningekuwa broke ningekuuliza wewe, mchungaji wako anakuwa broke, wewe umekaaje kaje wewe? Na kama hiyo ndio neema inayotembea kwenye madhabahu, neema hiyo hiyo inaenda kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Nasema kama hiyo ndio neema inayotembea kwenye madhabahu, neema hiyo hiyo inaenda kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Ni swala la ufahamu. Kwa sasa nilikuwa nakufundisha hapo, nilikuwa nakuonyesha ya kwamba ilifika wakati ilibidi nifanyaje? Nidai. Yaani ilibidi nifanyaje? Nidai provision ya kiungu. Mtu wa Mungu, provision ya kimungu imetokea kwenye maisha yangu. Mungu anatuma watu wa kufadhili. Siku moja tulikuwa tunasoma andiko na mke wangu tukakuta anasema naye Mungu humtumia Daudi watu siku kwa siku wa kumsaidia. Tuliomba lile andiko siku 21. Tunaomba Mungu tuma watu wa kutusaidia siku kwa siku. Mungu tuma watu kwa kusaidia siku. Mtu wa Mungu, unabisha mimi sina watu na wewe umekaa hapa. Wewe ni nani? Wewe si ndio mtu? Unafanyaje? Unanisaidia siku kwa siku. Yaani tulipoomba nikaja kugundua, mimi nilikuja kugundua kuna uwezekano watu wakaipenda huduma yako wasikupende wewe. Nikasema aha. Na ndio maana watu wanapenda mafundisho yako ila wewe hawakupendi. Nikaenda mbele za Bwana nikamwambia, Baba, yoyote atakayesikia mafundisho yangu fungua moyo wake. Na ndio maana wewe unashangaa, huyu pastor mbona mimi nampenda? Nilishakutengeneza wewe. Nani ananielewa aseme hey, yani mimi nilishakutengeneza wewe kwenye nikitokea unajisikia kama kupiga makofi, unajisikia kama unipe hela, leta. Yani hata ukijizuia hamna, yani wewe nilishakuombea. Nilichokifanya kakifanya. Ndio kwa kifupi ndio nilichokufundisha. Unaweza ukamwambia bosi, kibali, mafuta ya kibali yaambatane na mimi, nikionekana watu wajisikie kunifurahia, nikionekana watu wajisikie kunipokea, nikionekana. Tu Mungu, ninapendaga napita mahali, kuna wakati naenda tu mahali naamua tu ngoja leo nipite Mlimani City, naingia geti hili, natokea, najua nikikuta pastor. Sasa mtu anakuangalia anajizuia. Naambia samahani Pastor Fred. Naambia anakupa mkono huu, akikupa huu huku unaona mchungaji, nimekuwa nikikufuatilia kwa muda mrefu sana. Mimi nasikia nasema umaliza kunisalimia alafu tenda ulichokusudia. Kama ambavyo Yesu alimwambia nani? Yuda, rafiki, fanya kilichokuleta. Na mimi namwambia rafiki, mtu yani from nowhere mtu anatoa kadola 100. Akamwambia mchungaji, Mungu akubariki sana. Nabarikiwa sana na mafundisho yako. Najua naye Mungu mtumia Daudi watu wa kumsaidia siku kwa siku. Najua basi familia naweka mfukoni naenda. Wanaenda mahali mtu anajisikia kuhudumia, anamwambia mchungaji, ukifika kwenye mji huu mimi naomba nitakuhudumia gari, usihangaike, tafanya hivi. Mwingine atasema mchungaji, ukifika kwenye mji huu usihangaike, hoteli utakayolala mimi ndo nitakayekuwa nafanya, we usihangaike kitu chochote. Kwa hiyo nikiingia mahali napiga na sipigi simu kwa nimefika, wataona kwenye matangazo amefika. Utakuja jioni napiga simu, mchungaji, tulishafanya booking. Enda vizuri, unalala vizuri kabisa pale unalala na matatizo ya mgongo yanaondoka kutokana na kitanda ulicholalia. Mtu mmoja asema, ngoja nirudi kwenye somo langu. Sababu kwa nini udai uponyaji wako? Sababu ya kwanza, kwa nini ni lazima upone? Kwa nini ni lazima udai uponyaji wako? Umepewa asili ama tabia ya kiungu ndani yako. Kwa nini ni lazima upone? Kwa sababu wewe ndani yako umepewa asili ama tabia ya kiungu. Una divine nature, una godly nature ndani yako. Kitabu cha Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4. Niende haraka. Kitabu cha Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4. Anaandika anasema, kwa kuwa uweza wake na uungu umetukirimia vitu vyote vipatavyo nini? Uzima na utauwa. Kwa kufanyaje? Kwa kumjua yeye. Kwa hiyo unaona kwanza hii package imefanyaje? Imefungamanishwa kwenye kufanyaje? Kumjua yeye.
Ayubu naye analiandika ili andiko, anasema ufanyaje? Umjue sana nini? Mungu. Alafu matokeo ya kumjua Mungu ili uwe nini? Na amani. Alafu ukishamjua Mungu ukiwa na amani, jambo la tatu, mema yatakujilia. Kwa unaona anasema ametukirimia vipasavyo uzima na utauwa. Kwa hiyo utaona pale ni life na utauwa. Alafu anasema kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Mstari wa 4, 1, 2, 3, kila mtu soma. Anasema kitu gani?
Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani,
ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Ninapenda tafsiri ya Kiingereza, anasema so that you can be partakers of divine nature. Yani maana yake anachokimaanisha hapo, yani kile Mungu anachoweza kufanya mimi naweza kufanya. Vile Mungu alivyo ndivyo mimi ninavyotakiwa kuwa. Maana yake ninashiriki tabia yake, ninashiriki asili yake. Kama Mungu ana afya na Mungu ni roho na yeye magonjwa sio sehemu ya maisha yake. So nikiwa mshiriki wa tabia ya kiungu, magonjwa hayatakiwi kuwa sehemu ya maisha yangu. Kama Mungu ambavyo dhambi sio sehemu ya maisha yake, nikiwa mshiriki wa tabia ya kiungu, dhambi haitakiwi kuwa sehemu ya maisha. Kama Mungu ambavyo hajawahi kuwa laana, hana mpango wa kulaaniwa, hata laaniwa jana, leo wala kesho. Mimi laani unavyoweza, si laaniki, maana nimebarikiwa. Kamuulize, kuna mganga aliwahi kujaribu, akaita na mwingine akasema nisaidie kuwalaani hao watu. Jamaa anapiga manyanga, analaani kinachotokea kwenye screen, anaona anabariki, analaani. Jamaa anamwambia sijakwambia ubariki, laani. Akaamua tu aseme, Bwana, watu hawa wamebarikiwa, kulaaniwa haiwezekani. Hao watu wako hapa hapa ndani, hao watu wananisikia kwenye ukumbi huu. Watu hawa wa Destiny City Church wamebarikiwa. Watu hawa hawalaaniki. Watu hawa maneno mabaya hayawapati. Watu hawa vitu vibaya haviwi sehemu ya maisha yao. Wamebarikiwa, wamebarikiwa. Sema nimebarikiwa. Piga kelele, nimebarikiwa. Again, nimebarikiwa. Tena nimebarikiwa. Nafsi yako isikie, nime. Akili yako isikie, nime. Roho yako isikie, anga la Dodoma lisikie, nimebari. Mpe Yesu makofi, ili mpate kuwa washiriki wa tabia ya kiungu. Tabia ya kiungu huwa inaumbwa mambo kwa kusema. Kwa jina la Yesu, kuanzia sasa mdomo wako utatamka na vitu vitakuwa. Tulitamka tukasema Bwana atatujengea mahali hapa kwa miezi mitatu. Sisi ambao hatuna hizo fedha nyingi hivyo kwenye akaunti, lakini Bwana amefanyaje? Ametujengea. Hiyo ni tabia ya kiungu. Mungu alisema iwe nuru, nuru ikawa. Manake aliyeamua nuru iwe lini ni yeye. Aliyeamua nuru iwe lini? Kuna giza, yeye kuliangalia giza akasema iwe nuru, nuru ikawa. Kumbe kinywa chako kikitamka vitu vinakuwa, kikitamka vitu vitakuwa. Ukiingia kwenye ofisi yako kesho, anza kutamka, sema katika jina la Yesu, neno limesema mahali popote miguu yangu itakapokanyaga, Bwana amenipa mahali hapo. Anasema hakuna silaha iliyoundwa kinyume na maisha yangu itakayofanikiwa, na kila ulimi utakaoniinuka kuhukumu utahukumiwa kuwa mkosa, maana huo ndio urithi wa watoto wa Bwana. Anasema atabariki kazi za mikono yangu. Anasema watajenga nyumba na kukaa ndani yake, hawatajenga nyumba akakaa mtu mwingine. Watapanda mizabibu na kula matunda yake, hawatapanda mizabibu na kula mtu mwingine. Kwa jina la Yesu nitafurahia kazi Mungu alionipa. Kwa jina la Yesu nitaufurahia uchungaji wangu, nitafurahia kuchunga kanisa, nitafurahia kuwa mchungaji, sitajisikia mzigo katika jina la Yesu. Nitafanya kazi hii kwa furaha, nitakuombea kwa furaha, nitakuhubiria kwa furaha, nitakuchunga kwa furaha, nitakusaidia kwa furaha. Mimi sio mchungaji ninaye teseka kwa jina la Yesu, maana Mungu hakuniita nisiteseke. Amesema, je, ni nani aendaye vitani kwa gharama zake mwenyewe? Jifunze ujitamkia hayo maneno ya kwamba mimi sifanyi biashara ili nisukume maisha.
Nafanya biashara ili nifanikiwe. Na ndio maana kuna salamu mimi nyewe mnaelewa kabisa. Kuna salamu ukinisalimia sikujibu. Kama kwa hiyo mchungaji, naomba upo na mahangaiko, huwa najibu sifanyaje? Sihangaiki. Jaribu. Nitumie message habari za mahangaiko. Za mahangaiko mchungaji, na kujibu si hangaiki. Bwana asifiwe. Ili tusalimiane tu shalom. Na hiyo ndio watu wanasemaga wewe pastor mkorofi, ndio hiyo. Hiyo. Kwa sababu gani? Kuna maneno yanaumba. Oh, yani mimi ni habari za mahangaiko nzuri. Maana yake unachosema nini?
Mahangaiko ni mazuri.
Watu wa Mungu, ni kweli kazi inaweza kuwa ngumu, lakini kazi haijawahi kuwa laana. Kwa sababu kazi ilikuwepo kabla ya laana. Kwa hiyo hata kama tunafanya kazi asubuhi mpaka jioni, hatuhangaiki. Mimi saa 8 usiku nilikuwa hapa. Lakini unaniona kama mtu ambaye anahangaika. Nilikuja kwa mapenzi yangu mwenyewe na sikudai overtime. Nilifika hapa, nimefika, nimekuombea, nimemaliza. Unaniona ni mtu anayehangaika. Sasa hayo si ndio watu wanatafsiri mahangaiko. Kwa hiyo kumbe mahangaiko ni eneo tu wewe unawaza kwenye ufahamu wako. Nani ananielewa? Nani ananielewa? Kuna mambo usiwe mtu wa kufurahisha sana watu. Kama unajua nikimjibu hivi atanionaje? Wakati kumbe ndio ametumiwa kuja kuinject ile roho iliyotumwa na maneno. Maana anaandika anasema, naye aliposema nami roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikamsikia yale alisema. Nachokufundisha ni kitu gani? Tabia ya uungu huwa ina tabia ya kupigana na kile kilichotamkwa kinyume na mapenzi ya Mungu. Hapo hapo, haisubiri kesho. Nishawahi kupa ushuhuda, kuna wakati nilipata muujiza wa gari fulani, alafu namsimulia mamangu, akaniambia mwanangu, hizo gari zinakunywa mafuta. Nimekata simu, tumeongea naye. Nikikanyaga hivi clutch, nasikia sauti inanijilia, hiyo gari inakunywa mafuta. Nikawaza gari ipi inayokunywa mchuzi labda hapa duniani. Nikaja kugundua haiko gari inakunywa juice, haiko gari inakunywa mafuta, na hiyo gari sio niliyoitaka, ni Mungu alinipa. Nikapiga simu nikachukua, nikamwambia mama, unaendeleaje? Akaniambia naendelea vizuri. Nikasema mama, nitaka kukwambia hii gari hainywi mafuta. Asante. Huyo ni mama yangu mzazi. Wewe kuna kiumbe tu umekutana nacho barabarani. Kwa sababu nisikilize. Utajuaje ya kwamba hilo neno sio neno, ni roho? Huwa lile neno lina tabia ya kubaki ndani yako, liwe zuri au baya. Umewahi kutoka kwenye ibada alafu kile kilichohubiriwa kwenye ibada ni hakitaki kutoka, you are not recovering. Yaani kama kinarudia, maana yake kilichoingia sio neno, iliyoingia ni roho. Mtu amewahi kukwambia neno baya alafu lile neno unakaa masaa mawili bado liko kichwani, unakaa siku ya pili bado liko kichwani, linakukumbusha lile neno. Ukiona hivyo usisubiri litokee, unainuka unasema katika jina la Yesu, mimi sio hilo neno, ninaligeuza hilo neno, halitakuwa kwenye maisha yangu, halitakuwa sheria kwangu, halitakuwa uzima kwangu, halitakuwa roho kwangu. Kwa neno la uumbaji lililoko ndani yangu ninabatilisha neno hili katika jina la Yesu. Alafu ghafla lile neno linakuachia, unakuwa huru. Pokea asili ya uungu ya kuumba na kubatilisha, ya kuua na kuuisha. Maneno yote mabovu tunayaua kwa jina la Yesu.
Amen.
Maneno yote ya kukatiwa tamaa, ya kushindwa, tunayaua kwa jina la Yesu.
Amen.
Maneno yaliyoshindwa kuitofautisha hali yako na makosa yako, wakakufanya wewe kuwa ni kosa na ukaendelea kuwa mkosaji kwa sababu ya yale maneno, leo kwenye madhabahu tunayaua kwa jina la Yesu.
Amen.
Wewe sio kosa, wewe ni mtu wa Mungu. It happened, ulikosea, lakini wewe sio hilo kosa, katika jina la mamlaka la Yesu. Hebu sema ninakataa. Sema ninakataa kila maneno yaliyoniunganisha na makosa yangu. Sema ninakataa kila maneno yaliyoniunganisha na kufeli kwangu. Ninakataa kila maneno yaliyoniunganisha na kushindwa kwangu. Mimi ni mshindi, nina asili ya uungu, ninaweza kuumba kwa maneno yangu, ninaweza kuua kwa maneno yangu, ninaweza kuuisha kwa maneno yangu. Maneno yangu yataumba, maneno yangu yatauisha kwa jina la Yesu. Imekuwa kwako.
Amen. Amen.
Eneo la pili, Kwa nini ni lazima kudai uponyaji wako? Uponyaji ni chakula cha watoto wa Mungu. Uponyaji ni chakula cha watoto, na sio chakula cha kila mtu, chakula cha watoto wa Mungu. Now, lishika neno chakula. Si unajua hatuishi ili tule, ila tunakula ili tuishi. So nataka uigeuze hiyo chakula ambayo unakula ili uishi kama uponyaji sehemu yako. Unapona, hauishi ili upone, kwa sababu sio mtu wa kupona na kuugua na kupona, no, no, no. Ila unaponywa ili uishi katika kusudi la Bwana. Ngoja nikuonyeshe andiko. Angalia kitabu cha Mathayo. My God. Kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 22. Namalizia hapa katika jina la Yesu. Kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 22. Asante. Anaandika, anasema, natazama mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Lishike hilo neno, maana yake huyu mama anachotaka ni nini? Ni uponyaji. Binti yangu amepagawa sana na pepo, anataka uponyaji. Angalia kitu Yesu anasema. Anasema wala yeye hakumjibu neno, na wale wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa kuwa anaendelea kutupiga kelele nyuma yetu. Mstari unaofuata soma 1 2 3, anasema kitu gani?
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Mstari unaofuata,
Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie.
Mstari unaofuata soma kwa sauti 1 2 3.
Akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Huyu mama anataka uponyaji, alafu Yesu anafananisha uponyaji na chakula. Na hasemi tu chakula, anasema chakula cha watoto. Kumbuka hapa Yesu kwa nini anamuita huyu mama mbwa? Ni kwa sababu kabla ya Yesu kumwaga damu msalabani, kwa sheria ya Mose alikuwa haruhusiwi kufanya kazi nje ya mipaka ya Israeli. Yaani watu wowote wasio wa Israeli hawakuwa candidate wa chochote ama faida yoyote ya uponyaji wa Yesu Kristo ama ya wokovu wa Yesu Kristo. Na ndio maana huyu mama anafika anadai uponyaji, lakini ona Yesu anachomjibu, anasema sio vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwapatia mbwa. Maana yake Yesu anachosema ni kitu gani? Uponyaji ni haki ya watoto wa Mungu. Yaani uponyaji ni chakula. My God. Yaani mtu angenielewa anachomaanisha. Yaani uponyaji ni sehemu yetu ya kila siku. Kama ambavyo kila siku tunafanyaje? Tunakula. We eat daily. So tunaponywa kila siku. Na ndio maana nimekuonyesha karibu maandiko manne Mungu anaponya nini? Hatua. Na hatua ndio kitu pekee kila siku lazima kifanyike. Kwa Yesu anasema sio vyema kukichukua chakula cha watoto na kuwapa mbwa. Na hilo neno mbwa hapo lisiku nini? Ni sawa tu na neno kafiri. Kwa sababu hawa watu ambao hawakuwa Waisraeli walikuwa wanatambulika kama watu najis, kama watu makafiri. Ndio Yesu anachokisema hapo. Maana yake sasa imefika wakati kuna watu wengi ambao hawakuwa Waisraeli, Yesu aliwaponya. Lakini uponyaji, kumbuka, ni chakula cha watoto wa Mungu. So ikiwa watu ambao sio wanafamilia wanapokea uponyaji, je, wewe mwanafamilia umeona jinsi ambavyo shetani amekufunga? Yaani wakati kuna watu wanakuja haijaokoka, haijafanya nini, inaingia, inapona, inatembea. Wewe umekaa unasema mimi hata katikali tamuona Bwana. Ngoja nikwambie, sawa. Unajipa na mfano wa Ayubu. Ayubu hakwenda mbinguni na majipu. Sema amen. Aliponaga yule. Maana mimi ni church boy, ngoja nijiongelee tu hali yangu. Nimekuwa nikiona watu wakilishika hilo andiko la Ayubu kuumwa. Anatolea na ushuhuda. Kama jinsi vile Ayubu anashindwa kuelewa, Ayubu alipona. Na alipopona Mungu akamrejeshea. Na huwa nawaambia hata Ayubu alipofilisika, usidhani alifilisika kama wewe. Kiasi cha kukosa chakula, ndio maana hakufa.
Okay.
Nikianza kumwongelea Ayubu mnaelewa. Ngoja niachane na bwana Ayubu. Sababu Biblia inasema alikuwa ni tajiri kwenye taifa. Yaani Iraki zima hakuna mtu aliyekuwa na fedha kama Ayubu. Kwa hiyo kufilisika kwake hakukuwa kufilisika kwa namna hiyo, yaani mpaka anaomba. Yaani kuna vitu hayupo tena pale, ila hayuko huku, ili kumsustain kuendelea kukaa hapa wakati anasubiri mtu wa kumtia bilikani kwenye kisima cha uponyaji. Sasa wewe ni mtoto wa Mungu, umenunuliwa kwa damu ya Yesu, unapendwa na Mungu, umeacha mambo kwa ajili ya Yesu. Kwa nini usipokee uponyaji? Na Yesu hapa anasema uponyaji ni chakula cha nini? Cha watoto. Hebu sema kwa jina la Yesu. Ni hivi, kwenye hii series ninavyofundisha ndio ambavyo kuna mtu ataondoka hapa na akifika nyumbani atagundua alipona bila kujua amepona. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Uponyaji ni chakula changu. Ninataka chakula changu leo. Ninataka chakula changu. Pale anasema utupe leo. Maana yake chakula ni basic need kwa mtoto kwenye familia. Mimi ili niwe baba niliyefanikiwa, mwanangu Fred hatakiwi kuniomba chakula. Natakiwa kujua ni wajibu wangu yeye. Kwa hiyo kazi yake yeye ni na njaa yake. Kwa na Mungu uponyaji kwa ajili yao kwa ajili yako anao. Kazi yako ni wewe na kuudai. Sema kwa jina la Yesu, ninadai uponyaji wangu. Mpe Yesu makofi nimalizie. Jambo la tatu, kwa nini ni muhimu kudai uponyaji wako? Moja ya mambo yaliyompeleka Yesu msalabani ni uponyaji wako. Yaani kwa nini ni lazima upone? Ni lazima, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho kilifanya Yesu akatoka mbinguni, akaja duniani, akazaliwa na mwanamke, akaishi maisha ya kawaida, akateseka, akapigwa, akatoka damu, akafa, akafufuka. Moja kati ya kitu alikuwa anakitafuta ni uponyaji wako. Angalia kitabu cha Isaya sura ya 35, sura ya 53, utaona pale Isaya 53 anaandika mstari wa 4 na wa 5. Isaya 53 anatuonyesha, anasema hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni yetu. Alafu anasema alipojitwika huzuni, lakini tulidhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Mstari unaofuata 1, 2, 3, kila mtu soma kwa sauti kuu.
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu.
Sema kwa makosa yangu, achana na yetu sasa hivi hapo. Yaani sasa hivi hapa kuwa mbinafsi kwenye hali yako. Maana yetu wewe hujui mimi napitia nini. 1, 2, 3.
Bali alichubuliwa kwa makosa yangu.
Ehe.
Alichubuliwa kwa makovu yangu.
Ehe. Adhabu ya amani yangu
ilikuwa juu yake,
na kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Ai. Kwa hiyo unaona hapa natabiri Isaya habari ya Yesu kuwa msalabani. Alafu kitu anachotuonyesha, mmoja kati ya kitu kilichompeleka ni kwa sababu ya kukurejeshea uponyaji wako. Nikurejeshe, nikurejeshe, anasema nikurejeshe. Nikurejeshe one more time. Nataka ikae kwenye akili yako. Elelelele ya tabagadaba. Jambo la mwisho, kwa nini kudai uponyaji wako? Naomba atakapopanda tutaimba huo wimbo. Ni mapenzi ya Mungu uwe mzima. Jambo la mwisho, ni mapenzi ya Mungu. Mungu anataka. Mungu anataka uwe mzima. Mungu anataka uwe mzima. Mungu anataka uwe mzima. Utaona kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14 anasema, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake atatusikia. Na kama tukijua kwamba anatusikia tuombacho chote, tunajua kwamba tunazo zile Haja tulizomuomba. Tunajua tunazo zile haja tuliyomuomba, lakini tukimuomba chochote sawasawa na mapenzi yake. Na nimekwambia ni mapenzi ya Mungu wewe kuwa mzima. Mungu anataka wewe uwe mzima. Nasema tena, Mungu anataka wewe uwe mzima katika jina la Yesu. Ukiangalia kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3, kitabu cha Mathayo haraka sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3, kila mtu soma ubaoni, 1 2 3 kwa sauti kuu, anasemaje? Naye aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata. Mstari wa pili, na tazama akaja mtu mwenye mkoma akamsujudia akisema, Bwana ukitaka unaweza kunitaka. Soma tena hapo, 1 2 3. Bwana, 1 2 3. Bwana ukitaka. Sasa hili neno kutaka, tafsiri ya Kiingereza nasema Lord if you are willing, ikiwa ina maana Bwana kama una utayari. Yani ninajua unaponyaga, lakini uko tayari kuponya sasa? Bwana ninajua ya kwamba wewe huo unaponya, hiyo sina shaka, ila yani are you in a position? Are you in that good position ya kuniponya sasa? Yani just in case, pengine inawezekana leo huponyi, lakini kumbe Malaki anamtabiri Yesu, anasema yeye ni jua la haki ambalo lina uponyaji kwenye mbawa zake. Yani maana yake Yesu hahitaji kuactivate uponyaji. Yani yeye ndio uponyaji, yeye ndio huo uponyaji, yeye ndio huo uponyaji. Akamwambia Martha, mimi ndio huo ufufuo na uzima. Maana yake mimi sihitaji kufufua, huo ufufuo unaosema ni mimi hapa, huo uponyaji unaotaka ni mimi hapa. Anamwambia Bwana, if you are willing, ikiwa ni uradhi wako unaweza kunitakasa. Kama upo hiyo ni dalili ya watu ile, kama unayo unaweza ukanisaidia kama ukitaka. Biblia inasema 1 2 3, mstari unaofuata anasema kitu gani? Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, nataka, takasika. Nataka, yani wewe unadhani unataka sana kupona. Yani Yesu anachokwambia, mi nataka zaidi upone kuliko wewe unavyotaka upone, katika jina la Yesu. Nataka, takasika. I am willing. Niko na hiyo nafasi, niko na huo uradhi, niko na huo uwezo, niko na hiyo capacity. Atukuzwe awezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo, kuliko yale tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Atukuzwe katika kanisa, katika Kristo, hata vizazi vyote milele na milele. Atukuzwe kwenye maisha yangu, maana ni ahadi ya neno lake kunirejeshea. Atukuzwe kwenye ndoa yangu, maana ni ahadi ya neno lake kunirejeshea. Atukuzwe kwa watoto wangu, atukuzwe kwenye biashara yangu, atukuzwe kwenye hali ninayopitia, atukuzwe kwenye maisha yangu, maana anataka, maana anataka, maana anataka. Ninakwambia hicho chema unachokitaka Bwana anakitaka kuliko unavyokitaka. Hicho unachokitaka Bwana anakitaka kuliko unavyokitaka. Hicho ambacho wewe umekuja unakihitaji kitokee, Bwana anakitaka kuliko wewe unavyokitaka. Ninatabiri kwa jina la Yesu ya kwamba Bwana anayetaka.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu. Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.